Transcend society. La Liga is equality. Innovation. Responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
We are live from the coastal city of Mombasa, and 33, 32, and 31 degrees Celsius is what we've experienced the whole afternoon. It's going to be the same when this match is played here. Bandari taking on AFC Leopards. Bandari playing a catch-up game because they were away on continental assignment. They were playing in the CAF Confederations Cup, experience of which is expected to take center stage when they take on a vastly improved AFC Leopards. Never mind the fact that they lost to Gor Mahia in the derby. This is probably the best AFC Leopards that has been assembled in about 4 years. And that's the team that will be getting onto the field to be able to take on this Premier League match, the Kenyan Premier League match here at the Mbaraki Stadium in Mombasa. Jacob Ghost Mulee has been feeling the heat as well. I can tell you a couple of beards have grown since we got here in the afternoon. They were slightly less than this, but the heat has speeded up the growth of this. Jacob, very tough match that we have here under very harsh weather conditions.
Well, two teams who are coming from losses, and Leopards looking very bright until they met Gor Mahia. Now, Bandari were also flying high until they were humiliated by Western Stima. So it's a game that has two wounded buffaloes having playing in a very tough condition because the weather here is not the best for football. I'll tell you, there's a breeze coming from the ocean. However, it's still very humid here at the Mbaraki Stadium.
So two wounded buffaloes trying to take on something from the ocean. Now that is going to be a fight and a half. Let's look at a couple of results that we had earlier on. Like Jacob has just told you, the Leopards lost to Gor Mahia. In a derby, anything happens. But Bandari lost to Western Stima. But yesterday's matches probably will tell us what's going on here. 2-0 for KCB against Chemelil Sugar. Kisumu All Stars beating Wazito 2-0. That has already resulted into the sacking of a coach, according to what we are gathering at the moment. Mathare United losing to Sofapaka. Nzoia Sugar losing to Posta Rangers, and Sony Sugar losing to Zoo FC. The story is being told about three consecutive absences, not turning up at the game, and Sony Sugar apparently have been technically relegated. That's a story that still is evolving, Jacob.
Well, it is, Bernard, and one of the results that is very peculiar is Kisumu All-Stars versus Wazito. That is a very difficult game to fathom because Kisumu All-Stars has not won even one single match. Now, yesterday they beat Wazito, and Wazito, there's been a lot of happenings there, and
There's a story about the coach having been sacked, Jacob. You know, there's a lot of information that gets to us. Has this been confirmed?
No, it's confirmed.
It's confirmed.
I'll tell you, Wazito already, they are about to announce a new coach.
I'm very sure you have an idea who it is. Is it Jacob Ghost Mulee?
No, it looks like Franco Una will be taking over the mantle at the Wazito side. But that is a story that will be confirmed later.
Okay.
But let us look at the results and also the standings.
I need to correct something first of all. The Sony Sugar issue is still subject for discussion. The technical committee has to sit and decide, but they missed three matches. They didn't turn up because of very many becauses. They just gave a walkover, and the story might be that they will not be in the Premier League. We'll wait for that decision, and when it comes, we shall announce it loud and clear. Here is what the log looks like. Gor Mahia still at the top with the least number of matches played. And then KCB has played two more matches, but still the same number of points. The next four teams have the same number of points at 17. Rangers, Homeboys, Tusker, and Mathare United. Then Ulinzi and Leopards fighting to remain in that 7th or 8th position. Sofapaka is the last in the top 10. And then on the other side of the table, Stima and Zoo Kericho with 13 points. Bandari is not in a good position, not like last year. They are 12th. One win could lift them higher up. With Wazito at 13th with 10 points. The rest have below 10 points. Even Sony Sugar, who has more points than Chemelil Sugar, is being said to have been removed, subject to a lot of discussion as well. But that's the way the log is, Jacob. Does it reflect what's going on in the Premier League?
No, it's a very tricky log because the differences in points makes things very difficult because one win could propel you even to the first position, like the game this afternoon. If AFC Leopards win, they leapfrog Gor Mahia, depending on Gor Mahia who is playing Western Stima, how they pan it out in Kisumu.
Yep, that's the log actually.
So it's a very tricky game.
They're playing Kakamega Homeboys. It's one of the matches being played today. Bandari is and AFC Leopards. That will be live for you from this venue. Kariobangi Sharks is playing Ulinzi Stars 1-1. It's still playing. Tusker is playing Western Stima. That's 0-0 and still playing. Gor Mahia is going to play Kakamega Homeboys this afternoon. Is that the big one or is this the big one here?
No, both are big ones. Gor Mahia, Kakamega, because it depends. If Gor Mahia win it, no matter what happens in Mbaraki Stadium here, it means that they will stay at the top. Should AFC win it, they will leapfrog Gor Mahia in case Gor Mahia doesn't get all the 3 points or get a point against Kakamega Homeboys.
A lot of mathematics that has to be done, Jacob. I thought the exams were over.
No, it's actually not mathematics. It's arithmetic, Bernard.
Okay, exams are almost over in the Kenyan situation. Let's talk about Bandari, and we can do the mathematics as well, or the arithmetic. They were away for almost a month from this venue. When they came from the Confederations matches, they stayed in Nairobi and then went up to Western Stima, didn't come back with any points.
Bernard, have you ever heard about something called adjusting from international fixture to local fixture? It's very different. I mean, Bandari were flying high. They played Horoya, a game if they won, they would have made a historical kind of moment because they were going to be in the CAF group stage.
Yep.
Now, they lost in the last minute.
Yep.
Now, I think they were shocked. Coming to the local league, they didn't even find it better. Kakamega Homeboys had other things to do to Bandari. They beat them 3 goals which were scored in succession.
Yep.
In a spell of around 4 minutes, there were 3 goals. So they are still reeling from that shock. But this game today, they are back home, is going to determine if they are already adjusted to the local fixtures.
So they're not used to staying away for too long. They could have been homesick, Jacob. Sometimes it happens when you're away for too long. But now they're back home. Let's look at who they're putting in there. Looks to me like it's the big guns who will be coming out. Nkata, Cliff Kasuti is there as well. Patrick Mugendi, Ida Sostides is there. Feli Mulumba, Collins Agade, William Wadri, Moses Mudavadi, Yema Mwama. Finally, we are getting his name right. He's been called Mwana for a long time, but his name is Mwama. And Abdallah Hassan. This is a big lineup that is coming in for today's game.
I'll tell you, it's a cocktail of sorts that Coach Mwalala has put across here. They start with Mustafa Oduor because Wanyika was injured. Now, the other goalkeeper that they get from Sofapaka has not reported from international duty. Remember, Burundi were playing away to Gabon. It's a very long distance kind of. So it's very interesting to see how Mustafa Oduor will be able to stop for the side.
You're mentioning Mustafa Oduor. That's a goalkeeper. But you know, opportunity only knocks once. Eh? When somebody else is not there and you're given that opportunity, that's what you have to show. And I think that's what even the Kenyan national goalkeeper, Ian Otieno, was trying to show as well. Do you think he's going to live up to the expectations? Because strikers take advantage of the fact that the first choice goalkeeper is not there as well.
Bernard, I was a keeper previously.
And the striker as well.
Now, Mustafa has a very big task this afternoon. If he proves himself, he can stop Leopards from getting even a goal. He will keep goal for Bandari in the next game and maybe in the next games that are coming. He plays Leopards this afternoon. On Sunday, they have a fixture against Gor Mahia. So if he can keep a clean sheet, I'll tell you for free, he will be the next goalkeeper against Gor Mahia, and this could be the turning point for him.
I like looking at the other side as well. What if he doesn't prove himself today? What happens in the next game?
They might keep a limping Wanyika in goal.
I think that's a very limp excuse as well, coming from Jacob Ghost Mulee. Let's look at the other player as well. Who do you think is going to be an impact player in this match again from the Bandari side?
Yema
Yema Mwama. Mwama.
Mwama has been very instrumental in terms of goals scored for the Bandari side.
Mwama.
And I think his experience, we saw him, I mean, he starred in Tanzania in the previous tournament there, and he was kind of named the player. Wadri was named actually the player of the tournament.
Yep. But Mwama has got the speed.
But you have to look Yema Mwama.
Yes, he's got speed as well. He's got good anticipation, although sometimes it looks like he's playing second striker most of the time.
One of the things that Bandari has done this season, they are a technical athletic side, so they want to run. And Mwama has proved to be a very instrumental in terms of the kind of goals that Bandari have scored this season. So he's a very important person this afternoon.
So Bandari are well set for this match, you could say.
No, they have the back will be a big question. It depends on what the goalkeeper does. Then Mwama, he's somebody that season, so he'll be able maybe to provide a lot of confidence in terms of attack for the Bandari side.
Okay, Jacob. The other team is a team whose name should instill a lot of fear in anyone or any other animal. AFC Leopards, Jacob.
Bad and bad and bad.
That's the best assembled Leopards in recent times.
And
Never mind what happened to them with the derby. And you have said it before, that the derby is a different kettle of fish. It doesn't matter what statistics you have when you come to that. Let's analyze the AFC Leopards team, the one that has been playing well until it met Gor Mahia.
A wounded Leopard side, I would call it. A game that they won't forget so soon against Gor Mahia. They had the first 45 minutes. Second half, the claws were removed from the Leopard. Now, today they come back. The big question is, have they brought their claws back? Because this is not a mean fixture. The last time they played Bandari here, they lost by 4 goals. I just got into the stadium. Somebody was telling me last time it was 4. Now today is going to be 5. So, but those are fans talking.
They are counting cumulatively. They hope to increase, but we know it doesn't work like that.
Yeah, but those are fans. The crux of the matter will be 90 minutes.
90 minutes. But let's see who they're putting on the team sheet, because I would imagine that they had a full-strength squad when they played Gor Mahia. They would want to maintain the same squad. So the goalkeeper remains Benjamin Ochan. Then there's Munene Washington. There is Said Suma, Tresor Ndikumana, Vincent Oburu, Robert Mudenyu, Wivoni Souza, Jeffrey Owiti, Clyde Senaji, Dennis Shikai, and John Mark Makwata. That's the team that also did do duty, except for maybe one, isn't it?
One name that is coming in, Washington Munene. He was not there in the derby. He's not been in a lot of Leopards game. Jafari Owiti also comes in after a long break. So I think those two names is what maybe Casa Mbungo has looked at. And I think those two changes could give him the 3 points that he needs so badly away from home.
So that's like in the defense when where Washington is coming in. Did they have a problem with that?
Yeah. No, a lot of adjustment after being dropped 4-1 by Gor Mahia. So I think even if I was the coach, I would make some adjustment to the team. And I think Casa Mbungo's decision has been prompted by the result they got against Gor Mahia. So today, I think he has made a small adjustment in terms of the defensive formation.
Is it he's probably thinking that other people were watching his team that time and they could have made preparations for that team, so it's changing a little bit. But let's look at it critically. The goalkeeper, for example, on the AFC Leopards side, is the man who's in focus in this game as well, because it's about goals as well.
Benjamin Ochang, he has the best goalkeeper trainer in Webo, who is also the national team goalkeeper trainer. Now, he conceded 4 goals against Gor Mahia. Today, he needs to lift up his game. He's been very instrumental. Before AFC played Gor Mahia, they had conceded only 3 times. Now, Gor Mahia spoiled their defensive record.
Absolutely.
They actually went past Benjamin Ochan 4 times.
Why? Why? Do you think it's just the name Gor Mahia? If they changed their name, do you think Ochan would have done better, or were they clinical finishes?
No. Bernard, it's not about names. It's about the game.
Yes.
Gor Mahia came back in another 45 minutes. They were a totally a different side. I remember Stephen Pollock, the coach, talking out and saying, what did you do during the halftime break? And he said, have you ever seen bottles flying in the dressing room?
Okay.
So Gor Mahia in the first half, they were a pale shadow of what we saw in the second half.
All right, Jacob. I thought it's the old story of the first half having been played by Gor and the second half by Mahia and having gotten the better of that again. We got another player who we have to look at in the AFC Leopards side. Who do you think it should be?
John Mark Makwata, a big improvement from the guy who played in Ulinzi previously.
John Mark Makwata. Why? Yes, yes,
He went to the paid ranks. He came back a very rejuvenated player.
yes.
And when you look at John Mark Makwata, we watch his game the last time he played in Narok. And actually, that is the turning point for him to have been called by Francis Kimanzi in the national team. Though he has not featured in the two fixtures against Egypt and against Togo, But he's the mainstay in that AFC Leopards attack. If he clicks, Leopards clicks. If he doesn't, we don't see any bite in terms of attack for AFC Leopards.
What do you think will be his performance today? Because he's been judged by other performances as well, and they're thinking it wasn't living up to the expectations, including in the derby.
Well, I tell you, in the derby, there was a very different kind of central defense players that they were facing. Now, today, he's playing against Feli Mutumba. Feli.
Mulumba.
So Feli Mulumba will be very instrumental in how he makes Mark Makwata not to see the back of goal. So that is what is standing in between John Mark Makwata.
All right. You know, AFC Leopards and Gor Mahia have been considered the big guns in the Premier League in Kenya. Tusker, Ulinzi have been the others. But they've recently been joined by Bandari, who's now a big boy in this league. Results last year, the previous time, and even now, just show you that Bandari are on the rise and rise. What do you expect of this match today? Are they going to live up to expectations? They've just come from the Confeds Cup. Did they earn enough experience in the Confeds Cup?
I want to pick you are saying that big guns. You cannot be a big gun and you're not shooting bullets. The only thing that Gor Mahia has been able to be able to control Kenyan football is that every other game they are scoring. And those are the bullets I'm talking about. Now, Leopards, they didn't have enough bullets against Gor Mahia. Bandari didn't have enough bullets in their last fixture against Kakamega Homeboys. So today, whoever is going to release the bullets from the gun is going to win this one.
Okay. Let's hope they've borrowed enough bullets then to come into this game. We'll leave it at that then. We wait to see what happens in 90 minutes. But to the scoreline?
I think we are going to have goals from both sides.
Okay. That's just saying that he doesn't want to predict the scorelines. Thank you very much, Jacob. Jacob Gosbule, former coach of Tusker FC, former coach of Harambee Stars, and former coach of APR of Rwanda. The game will be played in 90 minutes in the sweltering heat. It's going down a bit. There's a little breeze as well coming in, sweeping through Bandari. But we hope it's going to be enough to give us a good game in round 9, 10 of this Premier League here in Kenya.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth. La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Haya, mtazamaji, bila shaka mambo ndio unafika wakati wa kuweza kuanza ile ngoma ambayo ilikuwa inangojea kwa hamu sana sana katika uwanja huu wa Mbaraki hapa mjini Mombasa. Unajua Mbaraki ni sehemu ya ukielekea pande za feri kule kuvuka. Mtazamaji, ni pambano kati ya timu hizi mbili hapa Bandari na vijana hapa wa AFC Leopards, ambao kwa kweli ni pambano ambalo linatarajiwa kuwa kali kweli kweli, ambapo kwa hali ya anga kama unavyojua kwamba kuna jua kali upande wa Mombasa huku, na ilivyo ni kwamba shughuli basi ni muhimu sana leo, kwamba ukiwa nyumbani, maanake kuna vitu viwili, kutunzwa na kutuzwa. Bila shaka vijana hawa wa Bandari ambao walikuwa wakiitama wananchi wao au mashabiki wao walikuwa wakipenda sana kuona nyumbani hapa, kwa sababu muda mrefu hawajaonekana hapa nyumbani. Kwa hivyo unakuta hizi ni jezi kama ilivyo kawaida. Wadri mchezaji hatari sana huyu ambaye wanamtegemea sana vijana wa hawa Bandari. Kwa hivyo huwa kawaida zinawekwa tu kujua kwamba nani yupo, nani atacheza na hali kadhalika. Maanake hii huonyesha hata kule ughaibuni pia vile vile, kabla ya kuchezwa mchezo wa aina yoyote, basi huonyeshwa zile jezi ambazo wanazivaa na kuona kwamba mambo yanakuwa namna gani. Pambano la leo mtazamaji, ni kati ya timu hizi mbili na huwa zinaingia kwa mbwembwe viwanjani. Vijana wa kama unavyojua Bandari wanavyojinsi wanavyoingia, wanaingia kwa mbwembwe uwanjani, maanake na basi lao kawaida, na kuonyesha kwamba ndio wamekuwa wakifahamu hawakufanya vizuri, maanake baada ya kutolewa kwenye michuano ya mashirikisho barani Afrika, ni kwamba sasa watadhihirishia mashabiki wao hapa nyumbani kwamba sisi maanake tumekuwa nje sana. Kwa sababu ukiangalia vijana hawa wengi ni kwamba walikuwa hawafanyi vizuri kwa sababu kulingana na mambo vile wanakwenda kucheza nje. Maanake wakicheza iwe ni ligi wako nje, kama wako nje wako nje, ni michuano ya kimataifa vile vile wako nje. Kwa hivyo unakuta ni mambo mazito mazito kwao ya wanakumba sana vijana hawa wa Bandari. Kwa hivyo na mara nyingi wanapocheza nyumbani hapa huwa wanakuwa wagumu sana, lakini ya hivyo siku za mwisho mwisho ni kwamba wamekuwa pia si wazuri sana, lakini kulingana na tulivyozungumza, hebu tuangalie sasa hivi AFC Leopards nao walivyoingia, wanaingia nao wakati walipoingia katika kiwanja hiki wameingia kwa mbwembwe nao vile vile na basi lao kuonyesha kwamba wako tayari nao, maanake baada ya kichapo tu cha walipoweza kushindwa na timu ya Gor Mahia mabingwa mara 18 akaweza kufungwa magoli 4-1. Ni kwamba sio kwamba kuteleza, nakwambia kama kuteleza, kwa maana kuteleza sio kuanguka, nakwambia, lakini wanakwambia ndio itakuwaje? Maanake leo hivi ni vijana wa Bandari nao pia wakiangaliwa hasa matokeo ya majuzi ni kwamba wao hawakuwa vizuri kabisa, lakini bila shaka wataweza kuhakikisha kwamba nao kuonyesha kwamba wako tayari kabisa hapa katika uwanja wa Mbaraki hapa Mombasa ili kwamba kufanya vizuri. Kwa hivyo tutarajie mengo juu ya kuweza kuya mahojiano na wakufunzi.
Kwanza karibu wewe Bernard. Yeah, it's been long since you have been here in Mombasa. I think it's almost a month since we touched Mombasa. So I think it's a welcoming back. So I think it's a good thing for us again to be here at home for this most entertaining match. I hope so.
Yeah, but you went on tour immediately after coming back from the Confederations Cup and didn't register very good results. Was it fatigue, and have you overcome it?
I want to reason like that. I want to think of that. But I think in football, we don't have to have so many excuses. Okay, the international break came timely.
And we had to, I mean, I gave my boys like 4 days rest. So I think maybe I want to say maybe it was fatigue, traveling, playing international match, coming for KPL league matches. So I think, yeah, I can say it was fatigue, and I couldn't change the squad so much because we were traveling and you couldn't bring a player who you don't know how he has been training. So I think for me as a coach, I think it was fatigue, tiredness, and maybe it was the first experience, as a coach and also the players to combine international games and also local matches.
And how has the experience on Confederations Cup helped you to play the league?
I think we have grown, we have grown, we have developed as a team. Okay, we didn't register recently good results, but people will see how we have developed as a team. We are talking of very young players, talking about a young coach. So we learned a lot. We have experienced, the experience was so good. So I think it is going to apply, and I mean, we are going to bring that in the league matches.
Thank you very much, Coach, and good luck to you.
Thank you.
Well, it was a disappointing performance against Gor Mahia, but we know that we cannot dwell in the past. We've focused on the match that we are about to play against Bandari. All the boys understand the importance of this particular match. They know where 3 points will take us on the log, and we are focused and we are determined to get the maximum points today.
Precisely what I was going to ask. 3 points take you so far on the log. Are you focused on getting up to the top?
Yeah, that is how competitive the Kenyan Premier League has become. 3 points can make a massive difference in terms of where you end up with regards to the table. So again, it's going to be a very, very tough match. We understand Bandari is a very, very good side. They've not had good results in the last couple of matches. So I'm pretty sure they'll be going all out to get maximum points as well. So that, I think, sets us up for a very, very entertaining match.
The fans are saying this is probably the best assembled AFC Leopards in about 4 or 5 years. Is the performance, according to you, equivalent to what their expectations are?
I agree with the fans. I think this is the first time that we are seeing an AFC Leopards side that has got very, very good depth. Well, the performance has not matched the potential that we've got. The boys understand that, so we'll have to go a notch higher in order to do very well. And again, as I've said, Bandari has not been doing very, very well on the domestic front. But a couple of months ago, they were, or weeks ago, they were playing in the CAF Confederations Cup. I'm pretty sure their boys have had a lot of experience. They've had a lot of confidence that they might bring back into the Kenyan Premier League in order to do well.
All right, Coach. Good luck to you today.
Thank you very much.
Haya mtazamaji, maanake baada tu ya mahojiano ya wakufunzi wote wawili wa timu hizi mbili, ni kwamba unafika ule wakati sasa hivi ya kuona kwamba inakuwa namna gani, kwa sababu ukiangalia kwenye kioo chako pale ni kwamba unapotizama katika runinga yako maanake unakuta ni kwamba timu mbili zinaingia uwanjani Mbaraki hapa upande maanake unakuta kwamba ni upande wa kusini mwa mji huu, maanake unakuta ni kwamba ni timu ya kazi, unakuta kuangalia jinsi kwamba Bandari kwa nambari 12, AFC Leopards wako nambari 8, wamecheza michezo katika minane, hasa upande wa Bandari ni kwamba wao wamecheza mara 8, 9 kwa upande wa timu ya AFC Leopards, wamekwenda sare mara 3, 3 sawa tu. Na ukiangalia vile vile kupoteza ni kwamba pia ukiangalia ni kwamba kila mmoja ni kwamba amejitahidi tahidi katika vile mambo yanavyokwenda na vilivyokuwa katika michuano hiyo. Ni kwamba Bandari wameweza kushinda mara katika michuano mitano, wameshinda, wamepoteza moja, wakapata sare mbili na wakashinda mara mbili. Na vile vile nao vijana wa Gor Mahia nao ndio vijana hawa nao wa AFC Leopards, na vile vile kwamba wamejitahidi, na vile vile kwamba kila mmoja amejitahidi kuona itakuwa namna gani. Sasa Bandari unakuta ni kwamba Mustafa Udore amepewa nafasi kuona kwamba ajitahidi aone kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu mabadiliko sio makubwa sana, unakuta kwamba ni madogo tu, kwamba ni goalkeeper kuona atapewa nafasi gani. Na ukiangalia ni mfumo ambao wa leo ni 4-4-2, yani 4-4-2 ni kwamba wao wanajaza wachezaji nyuma kule walinzi na wa kiungo ni wachezaji wanne, kule mbele wameweka watu wawili tu, ambapo kwa kweli nakuta ni Patrick Mugendi na vile vile mkeni kutoka kwamba maanake Mugendi ni mchezaji ambaye anamkubali wana mwana vile mwenzake hapa Mwama, kuona itakuwa namna gani. Referee unaona maanake mpulizaji ufirimbi hivi leo ukuta kwamba ni Angwayo, maanake unakuta vile ni Anthony ulikuwa ni referee ni kawaida, ni referee mzuri kabisa, na bila shaka na kwa ujuzi wake ambaye anaamika. AFC Leopards nao vile vile kuta mabadiliko yao sio makubwa sana kwa vile kulingana tuna wachezaji wa nyuma, kwa sababu jinsi walivyofanywa vibaya na siku ya Gor Mahia. Kwa hivyo mfumo nao ni 4-3-3, vijana wa AFC nao wanakuambia maana katika mfumo ni 4-3 Tatu ni kwamba wanajaza nyuma walinzi na katikati wachezaji watatu na kiungo na tatu vile vile kumaliza na wachezaji watatu vile vile kuta yuko wakiongozwa na Makwata ambaye ni mchezaji huyu wanamtegemea sana kijana huyu Makwata, mchezaji ambaye alikuwa akichezea timu ya Ulinzi, na ni kwamba bila shaka hapa kuna pambano kubwa sana, utarajie mazuri kutoka Mbaraki.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Mtazamaji, bila shaka kama nilivyokuambia, tupo katika uwanja wa Mbaraki hapa Mombasa, ambapo ni kati ya timu hizi mbili AFC Leopards wanacheza hapa na vijana wa Bandari ambao hapa kwa nyumbani. Kiwanja hiki ni chao kwao hapa, na lakini unakuta kwamba wamekuwa kosa kosa. Naona wanaanza goalkeeper kule acheza vizuri kule. Anaitoa ngoma ile nje. Maanake kama angedharau tu kwa kweli angeitoa kwenye kamba ngoma ile, kwa sababu alipiga hodi mbali huku, lakini goalkeeper alikwenda mzima mzima Benjamin Ochan na kuweza kuipangua nje na kuifanya kona ile mapema. Shughuli ile inaanza mapema, kona ile ya kwanza mtazamaji, maanake wanaanza kwa kishindo vijana hawa wa Bandari, maanake wale mjaribu goalkeeper Ochan, piga tena ngoma kwenda sanduku, panguka mara nyingine tena goalkeeper Wadre piga tena nyuma, mchezaji ambaye anategemea sana kijana huyu, lakini ngoma inatoka nje. Mtazamaji, shughuli inaanza kwa kasi bila shaka ni ishara, maanake siku njema utaiona asubuhi, siku ile ambayo ni nzuri utaiona asubuhi. Maanake vijana hawa nao pia wanajaribu kwenda kwa haki, kwa tayari washamjua kwamba Makwata yuko hapa na ni mchezaji hatari, kwa sababu anamgusa gusa, kwa sababu shaguswa tu kuambiwa kwamba pia tupo na tutakuangalia. Ikabu ile mtazamaji, vijana wa Bandari kwa upande wa kusini mwa kiwanja inapigwa chini chini, lakini kataa Wadri kama kawaida, ikakata kule nyuma, inatia ngoma ile sanduku kule kwa mbele kule lango, lakini goalkeeper na uchu kweli kweli anakuja karibu katikati huku Ochan, lakini ngoma inaanza nipa nikupe, inaguswa pale. Mtazamaji, kwa kweli mtu anayekwambia kazi huwa ni kazi kazi, lakini pia ujue kwamba kazi inaweza kuzua kazi kuliko kazi yenyewe, kwa sababu unakuta jina kubwa la AFC Leopards na vijana hawajali vijana wa AFC Leopards kwamba wanacheza na nani, kwa sababu ni kwamba wako nyumbani na lazima wajitume. Kushinda ni sharti, maanake uweze kuangalia na bado pia kwenye sanduku kule, lakini piga mbizi kule ngome kule, hawataki mchezo wakiongozwa na vijana hawa wakijana kuna Denshi Kaye Munene na vile vile Mudenyo nyuma huku kuweza kumlinda goalkeeper, anakwenda pembeni huku wanajaribu kwenda kwa sanduku kule tena, kile nyuma bado tu shambulizi, maana kile mapema mapema tu jaribu kwa kule kule tena tena kile tena bado tu ngome ile inakataa na wanaitoa ngome ile nje tayari, maana alikuwa shavamia lango lile, unamkuta kijana huyo hatari sana huyo Makwata. Kawaida ni mchezaji mwepesi na anaweza akageuka akafanya chochote wakati wowote, bado tu lakini naye amekabwa, anakataa nyuma kutwengo mbele mbele kule, lakini naona jinsi walivyojipanga nyuma huku vijana wa AFC Leopards ni wepesi, ngoma inavyochezwa inavyoona ni kwamba wao hawakutaka mabadiliko makubwa sana, ili kwamba ni ndio ni kujaribu kuwapanga vizuri tu nyuma, kuangalia nani asimame nani nyuma kule kuweza kumlinda goalkeeper Ochan ambaye ile siku walipocheza na timu ya Gor Mahia mabingwa mara 18 ni kwamba ilimbidi kutoka mara 4 Kwenye kamba zile kutoa mpira ile, lakini ndiyo siku, kila mmoja na siku yake. Ndiyo kuna mapacha watu wanaweza kazaliwa wawili kwa siku moja, ndiyo, lakini kila mmoja na wakati wake wanapotoka. Kwa hivyo kila mmoja kwa wakati wake. Na vile watu mbele kule sanduku lipigwa yeye wengine kule, ajaribu tena kwa kasi kule, lakini naona ni kama nilivyosema, ni kasi. Cross moja safi kwenye sanduku lile, anatoka nje na kuwa ni goal kick. Shambulizi hili mtazamaji, maanake naona kama alivyosema ni mpira imbidi kupiga makelele hapa goalkeeper hapa Ochan, kwa sababu unakuta jinsi mambo yalivyokwenda.
Ni hatua muhimu sana katika harakati ya majitihada za kutafuta magoli katika uwanja huu. Nakumbuka mchezo wa kwanza mara mbili ye hutunzwa na kutuzwa, lakini katika kutuzwa lazima kwa vyote vile waonyeshe dalili za wao kutafuta goli na ushindi wa mapema. Tazama cross inavyotoka kule pembeni na wanamruhusu Hassan pamoja na wenzake kujenga mazingira tulivu kutafuta magoli ya mapema. Kwa hiyo mlinda mlango na kila sababu ya kufoka ama kutema, kugeuza kinywa chake kuwa karakana maneno makali dhidi ya wale mabeki wake ambao inaonekana kwamba wameshindwa kukaba kwa wepesi kwa ajili ya kuondoa ama kuvuruga ama kutibua njama za wapinzani.
Wanakwenda kwenye sanduku sasa hivi, hatari kule, hatari kule, goalkeeper tena anapiga mbizi, kamata vizuri kabisa kule Mustafa Odur, goalkeeper Bandari. Angalia shambulizi hili.
Shambulizi la kushtukiza hili, maanake ametokea pembeni. Kumbuka Jafri pia vile vile amepewa nafasi kwa ajili ya kuanza leo hii katika harakati ya kujitangaza. Jafri Owiti huyu unaweza kuona ni cross hafifu kutokea pembeni, lakini kwa mtazamo wangu angediriki kidogo kwa ajili ya kukokota ule mpira kuingia sebuleni na labda pengine kupunguza mwanya baina yake na mlinzi na kurahisisha mashambulizi kwa kumgawia Makwata, angalau ajaribu kuwasha baruti kama si kufanya ugavi pia vile vile na kuleta mashambulizi dhidi ya mpinzani.
Pia nikiongezea ulivyozungumza Jafar ni kwamba labda kama angejaribu kutoa hatua tena mbele, kwa sababu tayari Makwata alikuwa anataka nafasi tu aingie pale kuweza kuandaliwe mpira ule na kuweza kufanya ile alikuwa anataka kufanya, kwa sababu ilimbidi kwa hivyo Mbungo pia vile Kasa Mbungo pia ilimbidi kila mmoja viti vile na vile havikaliki sasa hivi, mbali na joto liloko na joto linakuwa mara mbili pia vile kwa wakufunzi hawa kulingana na vile mambo yalivyo, kuna kila mmoja ni timu hizi mbili ambazo kwa kweli zimetoka katika mechi zao za mwisho kwamba wote wamepoteza. AFC Leopards amepoteza kwa Gor Mahia na vijana na wa Bandari mechi ya mwisho waliweza kufungwa na Ulinzi, wale walinzi walifungwa na Ulinzi, walinzi wanakwenda kwenye sanduku kule, Jafar Owiti mtazamaji, kwa kweli kama alivyosema kwamba alikwenda kufanya shambulizi vile kwenye dakika chache zilizopita tu, lakini aliandaliwa moja pasi moja safi kweli kweli, na alipotiliwa alivuta hatua mbili tu kwenye lango lile, lakini hangeweza Oduor kwa kweli, mustiki gongo kile kilipiga chuma kile na kikagusa kwenye kamba kule. Jafar Owiti mtazamaji anapiga bao la kwanza mapema kabisa baada ya shambulizi katika upande wa timu ya vijana hawa wa Bandari hapo kwa upande wa kusini. Angalia shambulizi lilivyokwenda
Ni kizaza katika ngome ya wanabandari na ni makosa ya walinzi kutokwenda kwa mahesabu. Na hapa tena ni kana kwamba alitusikiliza, manake amediriki kuingia sebuleni na kupiga hatua mbili, kuwa na uhakika. Mtazama alivyojikunja na kujikunjua, akiwasha baruti liwe liwalo kwa namna ile mlinda mlango ajaribu kuupangua, na katika harakati hizo basi mlinda mlango anapata mpira umeingia nyavuni na ni goli moja kwa faida ya Leopards.
kwa mara nyingine tena mtazamaji, anakwenda bado pia kiatu pale mtazamaji huyu, ilimbidi manake mzima mzima kumpiga kiatu. Hapa nimeona kwa kweli kuna shughuli kubwa.
Owiti Jafari
Ukiangalia mambo ni magumu. Ukiangalia kijana huyu Ida, ilimbidi kumrukia tena kijana mchezaji huyu huyu Owiti, kwa sababu imeonekana wazi kwamba kwa kweli watu wanasema ule mti ulio na matunda mazuri hauna budi kurushiwa mawe, kwa sababu washamuona kwamba kijana huyu si hatari, hatari sana kijana huyu
amekuwa nje kwa muda mrefu na amekuwa akiuguza misururu ya majeraha. Kwa hiyo amerudi kwa moto na radi, na ndani ya dakika 6 unaweza kuona mbinu alizotumia kwa kupata goli. Na kwa mara ya pili tena anadiriki kwa ajili ya kuingia sebuleni, lakini sasa mlinzi anaona sababu hapa ya kumpiga kiatu. Unaambiwa heri lawama kuliko fedhea. Kwa hiyo ameokoa kiasi cha haja ili Leopards wasizidi kupata magoli mengi kipindi hiki cha kwanza.
Ida Sosthenes, maana jina ni kigumu Sosthenes.
Jina gumu sana huyo.
Kijana huyu Ida ni kwamba ni ilimbidi manake pale kumpiga kiatu, manake ni heri lawama kuliko fedheha.
Maanake bila hivyo angegusa kamba kwa mara nyingine tena, kwa sababu penalty, kwa sababu ametolewa.
Na ukimwangusha ndani penalty.
Ukiangalia ile ikabu pale ilipo Michael Were ni kwamba iko nje tu pale karibu mahali pabaya kabisa, na kama angempiga ndani pale basi bila shaka kuna penalty ile. Tuangalie itazalisha nini ikabu hii kuelekezwa kwenye lango la timu ya vijana wa Bandari mapema hapa, na referee hapa anajaribu kujaribu kuambia simameni na muangalie vile mambo yatakavyofanywa. Wanaanza mashambulizi moja baada ya jingine mapema sana vijana hawa. Napigwa chini kwa sanduku lakini anakataa nyuma huku, inabidi maanake kijana huyo Nkata pamoja na wafanye kazi ya ziada, lakini wachezaji wa nyuma huku hakuna mchezo, maanake kama nilivyokuambia nyuma huku wapo Dennis Kai, Washington Munene, Robert Mudenyu na wanajaribu wote pembeni Senachi ambaye anapenda kishuka vile vile kugawa mipira ile, anajichana maanake unakuta anajishasha shasha sana goalkeeper huyu Benjamin Ochan ambaye naye angalia vile zilivyo mbwembwe zake zile,
Piga moja kwa moja na amekwenda hewani, ana ni ujasiri wa aina yake, ametoka kwa mahesabu na kaganda na utaratibu, si mwepesi wa kuachilia mipira. Kwa hiyo ana uhakika na kile anachokifanya.
anza tena nyuma nyuma huku naona kwa kweli kipindi kama nilivyosema hapa Michael Were, kawaida nimefuatilia sana AFC Leopards, utakuta ambao wao hufanya mashambulizi dakika za mwanzo mwanzo sana na utafuta.
Kipindi cha kwanza umeona wakishambuliana kwa zamu katika timu ya taifa, lakini ni kikosi ambacho kimekamilika. Lakini katika safu la ulinzi kwa upande wa timu ya Bandari yupo Feli Mulumba, mojawapo wa walinzi ambao kusema kweli wana uzoefu mkubwa katika ligi ya Kenya na hata wamediriki hata hivyo kuwakilisha taifa kimataifa katika taji la mashirikisho, ingawaje wakang'olewa na Horoya FC ya kule Afrika Magharibi.
Haya, kona ile mtazamaji, kuelekezwa kwenye lango la timu ya vijana hawa wa AFC Leopards, kona ile kule kwenye lango tena kwa mara nyingine tena, ngome ilitoka nje. Naona maanake amekabwa kabisa, hakuna mchezo. Unakuta kama alivyosema pale Dennis Chikai, kwa sababu ilimbidi siku ya AFC Leopards na Gor Mahia kutolewa nje kwa sababu alikuwa amezidiwa kule katika pembeni kule, alikuja kuzungushwa sana na kina Muhimi Heso. Kona ile mtazamaji, kwa mara nyingine kwa uelekezo kwenye lango la timu ya AFC Leopards. Tuangalie kwamba itazalisha nini, maanake unakuta kwamba wana uchu kweli vijana hawa wa Bandari. Piga kwenye lango lile, lakini kona nyingine ile alipiga huyo kijana Hassan Abdallah, kawaida ndio anapuliza au kwa ndio mwenye kupiza, maana kupiga hizi mwepesi sana kijana huyo.
Mwepesi sana, mwenye kasi, anatokea pembeni kuchochea kasi ya mchezo, na pia vile vile ana uwezo mkubwa kwa ajili ya kusababisha magoli. Yeye mwenyewe pia vile ni mfungaji bora.
Kona ile mtazamaji, tuangalie itazalisha nini kwenye pita kwenye lango lile, ka, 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 ka. Wanarudisha bao ile mapema goalkeeper, maanake unakuta walijaa sana kwenye lango lile, na kwa kweli walitoa nafasi ya wao, maanake unakuja umejaa sana, na jinsi unakuta maanake goalkeeper pile ukuta maanake jinsi alivyosimama alivyowapanga wenzake. Angalia hivi hasa mambo yalivyotokea pale,
Ni makosa madogo madogo, aliuparaza kwa kichwa na walinzi wakashindwa kabisa kukaba wale maforwadi, na unaweza kulaumu walinzi kwa namna jinsi walivyosimama, lakini wape sifa sufufu washambuliaji kwa faida ya timu hii ya Bandari, manake walicheza na akili ya hawa walinzi. Kule pembeni mlinda mlango anatoka pasi na mahesabu, muone kwa namna anavyotapatapa, alishindwa kusoma mchezo na mwisho wa siku anaadhibiwa kutokana na makosa ya ulinzi.
goalkeeper kona ga, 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 ga! Hapa mtazamaji, kwa kweli unakuta kwamba ni kama mchezo sasa hivi, mbali ya mchezo unakuwa mchezo. Hapo unamkuta maanake mchezaji huyu Mulumba, maanake piga nikupige, unapiga hapa na nipiga na mimi nakupiga.
Piga nikupige.
Kwa hivyo ni kwamba kila mmoja unajaribu kwamba anajitahidi kuonesha kwamba inakuwa namna gani, kwa sababu ukiteleza, unaona shambulizi lilivyokwenda kule pembeni.
Tazama kwa namna jinsi mabeki wamejipanga, lakini anapenyezewa vizuri kwa Keisuza. Wewe mzee Ali Salim Manga, kwa shuti la mbali mlinda mlango mwenyewe ni wa kulaumiwa, manake alishindwa kuwa makini katika harakati za kudaka ule mpira kwa njia iliyo laini kabisa, manake ni mpira hafifu kwa mtazamo wangu, lakini tena ni tobo
Hapa kwa kweli ni goalkeeper, ni makosa yake mwenyewe kabisa, kwa sababu ya kijana huyo Buru Vincent yule alipanda kule pembeni, na baada ya miguso miguso pale Oburu kwa kweli aliangalia na akamwachilia mbwa shote kwa mguu wa kushoto, ukamtoka kwenye makwapani kule.
goalkeeper.
Na ambapo kwa kweli makosa ni yake mwenyewe, maana Vincent alikuwa mbali mbali kabisa kule na akaweza kuachilia na kuiza goalkeeper akamtoka makwapa ile, naweza nikasema vile
Kopa ni ama pigwa tobo, kama si tobo ni harusi, maanake imepita katikati ya miguu.
mbele ndani, lakini hii mikononi ndani yake imetoka makwapani kule, kwa hivyo alitoka ndani kule kwenda kuweza kukubali kutoa magoli mawili.
Pia na vile
Kwa hivyo bila shaka hapa hizi timu zote mbili zinapania kila mmoja kupata ushindi, kwa sababu kila mmoja amejitahidi kuona kwamba angalia vile jinsi ilivyokwenda
kwenda mzima mzima. Na Yema huyu mmoja wapo wachezaji ambao anategemewa pakubwa. Alifanya kazi kubwa sana kupiga dhidi ya Horoya kule ugenini, manake walifungwa magoli 4-2, na yeye ndiyo mmoja wapo wachezaji ambao alijitangaza kweli kweli katika ngazi za kimataifa.
kwenda kwenye nyama nje. Goalkeeper kwa kweli ameona kwamba sasa hapa kuna kazi, kwa sababu kama angedharau pale angetoa kwenye kamba zile bila shaka. Angalia alivyokwenda.
Ni mkubwa mno na angekosa kufanya makini na tena kudhubutu kwa ajili ya kuugota ule mpira, ingekuwa ni goli la pili.
Mtazamaji, kwa kweli ni shambulizi baada jingine kwenye kila lango, maana kwenda kwa kila mmoja anajitahidi kwa sababu alivyosema kwamba mechi zao za mwisho timu hizi mbili zilipoteza, kwa hivyo kila mmoja na uchu. Kona tuangalie na ikiwa kwenye sanduku lile, lakini tena kataa goalkeeper tena jaribu kupangua mpira, lakini bado nipa nikupe, nusu kwa nusu mtu atia mguu. Hapa ni kwamba kila mmoja hana mchezo, nusu kwa nusu anaingia na anatoka nyuma, unakuta jinsi anavyozunguka kijana huyu Abdallah Hassan Abdallah, na ndio mpigaji wa kona zao zile zote, maanake kila mahali kijana anakwenda kupiga na ikiwa jaribu kila kitu yuko kwamba kuhakikisha kwamba timu yao au mashabiki ambao wamefika hapa kuja kuwashangilia wasitoke kwa makasirika. Kona ile mtazamaji kwenye lango lile, lakini anakataa nyuma huku, maanake kama nilivyosema wale walinzi, tuangalie nyuma huku, wanakwenda kwenye sanduku pembeni kule, kuna kuweza moja safi, lakini bado tunakuwa na uchu wapania sana vijana hawa wa AFC Leopards, maanake unakuta kwamba wana kila baada ya dakika tu anakwenda tena tena pale Oburu Kaba kule, alikuwa na nafasi, tia ngoma ile mbele huku, piga chenga moja safi kule, mchezaji akicheza namna hii anatulia kabisa, anakwenda kwa kasi kule, kijana huyu Kasuti huyu Cliff, maanake kijana huyu pia kachezea timu pale moja safi kule tena kile tena wanaizuia kenda pembeni huku Kasuti, maanake bila shaka na Kasuti na Makwata wanajuana hawa kwa sababu wamecheza pamoja hawa wakati Ulinzi Stars wakati huo miaka hiyo.
Ulinzi Stars, wanajeshi Ulinzi Stars.
Kwa hivyo mmoja yuko huku katika safu ya ushambuliaji Makwata katika upande wa timu ya AFC Leopards, Kasuti naye katika safu ya ushambuliaji yuko pembeni huku, mchezaji mfupi mwepesi na ana kasi sana, na ni kwamba ni shambulizi baada jingine. Naanza nyuma huku ni kwamba nipa nikupe. Ukiangalia Wadri, mchezaji ambaye wanamwamini sana hawa, unamkuta leo jinsi anajaribu kuzunguka kama ilivyo kawaida yake, agawe na kwenda kufanya mashambulizi kuta kwa kile katikati ya kiungo wale wachezaji hasa, unajua kila upande hasa unakuta Makwata ni mwerevu sana, kwa sababu unakuta wengi pale wanajaribu kukaba sana Makwata, lakini unakuta waliofunga sasa hivi ni wachezaji tofauti.
Unapomkaba nyota mmoja, wale wengine wa pembeni wana kila sababu ya kutumia fursa ile, manake kumkaba Makwata unahitaji takriban wachezaji wawili ama watatu, na kwa namna hali ilivyokuwa, goli la mapema sana hapa, mpambanaji huyu ambaye alikuja vizuri tu, Jafari Owiti aliandaliwa katika njia na katika kutoka kwa wepesi akawasha baruti akaupiga ule mpira moja kwa moja, na ni shuti la maana kweli kweli.
Angalia
Mdakaji anajaribu kadri uwezo wake kunyumbuka kwa ajili ya kuwajibika, lakini napata tayari kamba zinatetemeshwa, na ni jambo ambalo kidogo kwa mtazamo wangu alistahili kufanya kwa wakati. Vivyo hivyo huyu Vincent Oburu kwa ushirikiano wa Jafari Owiti.
piga pale Wadri mbele kule tena nyuma, ngoma ile nyuma huku, jaribu tena kujipanga, lakini ngome kama ilivyo kawaida imejipanga, lakini unakuta ile safu ya mbele kama ilivyokuta kuna wachezaji kile kina Oburu, Witi pembeni kule pia Oburu pia anatokeza katika upande, mara nyingi unakuta pia kuna mchezaji ambaye anakuta kijana pale Mudenyu wanatoka nyuma tu, unakuta ni kama alivyosema ile ule mfumo ule unaofanya wao kuweza maanake AFC Leopards unakuta wao ni 4-3-3 na kwa 4-4 kwa 2, yani wachezaji wanne kwa nyuma, katikati wa kiungo pale vijana hawa wa Bandari, na wameweka wachezaji wawili tu kule mbele kuweza kufanya mashambulizi, na unakuta na kwa kweli wameshaonyesha wazi kwamba wao ni wako tayari, na vile vile nao FC, vijana hawa wa AFC Leopards nao pia wameonyesha kwamba vile mfumo wa 4-3 tunajaribu tena kwenda mbele, kuta kwamba kila mmoja Anajitahidi. Ukiangalia Tusker na Western Stima bado mpaka sasa hivi kwamba unakuta Western Stima na bila kwa bila,
Gor Kakamega Homeboys pia vile vile bado ni 0-0.
lakini mambo ni magumu.
Mambo ni magumu, na Shimanyula aliongea sana kabla ya pambano hili dhidi ya Gor Mahia kwamba hata wakarandaranda kule Ulaya wacheze hata dhidi ya Arsenal, wakirudi watawapiga tu. Kwa hiyo tunasubiri kuona mambo yatakwendaje. Pambana hapa, yupo Ndikuma na huyu anashirikiana pakubwa na mchezaji Makwata ambaye ametembea kwingi, alipiga dhidi ya Ulinzi Stars wakakwenda sare ya 0-0 katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Yeye Makwata alifunga tena walipopiga dhidi ya Sofapaka kule Narok, wakasajili ushindi wa magoli 2-1. Kwa hiyo ni nyota, lakini bado hajafunga kuanzia pale. Ni dalili tosha kwamba bado yupo kwa ajili ya kujitangaza papa hapa. Na kwa upande wa Bandari wamechukua muda mrefu sana pasi na kusajili ushindi katika ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Ukiangalia mbinu wanazotumia, walishinda mara ya mwisho dhidi ya Chemelil magoli 2-0, lakini vinginevyo wamepoteza dhidi ya Stima, wamepoteza dhidi ya Ulinzi. Kwa hiyo lazima wawe ange.
Cross moja alipiga safi, unamkuta ni mwepesi sana kijana huyu Ndikumana, maanake kila kienda pembeni huko huwa anamtizama anamwangalia yuko wapi kijana pale Uwiti, na vile vile Makwata, lakini unakuta makosa yao wanajaribu kumshika wao Makwata sana, lakini unakuta kwamba wale ambao ni hatari zaidi kama tayari ameshaigusa kamba pale kijana huyu Uwiti, na vile vile kuna Oburu ambao unakuta ni wachezaji kutoka pembeni kule kufanya mashambulizi. Mtazamaji, shughuli unavyokuta hapa ni kwamba dakika 20, lakini mambo ni magumu kwa sababu mpaka dakika ya mwisho. Sababu sasa hivi AFC Leopards ni timu moja zile za zamani kabisa, na ukiangalia kwamba wao na timu wanakwenda kule Ochan kucheza na hapa ni kama kucheza na cheza na shilingi kwenye shimo la choo, maanake ikikutoka mkononi huipati tena.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Maanake anatoka kule, unajua hiyo hatari mno ile.
Dada pia kule juu namuona ananyanyua kibendera chake vizuri tu katika harakati ya kujitangaza. Mojawapo tu wale wasimamizi ambao wapo ange katika uwanja huu, na ni dada ambaye kusema la kweli tumeona akifanya makuu. Kwa hiyo anaitwa Elizabeth Njoroge. Laini ya pili Elizabeth Njoroge. Laini ya kwanza ipo Victor Situk. Hao ni waamuzi wasaidizi. Kwa hiyo kuna Anthony Ongwayo, mwamuzi ama Pilato wa mchezo katikati kwa ajili ya kufanya maamuzi chanya, akisaidiwa na Elizabeth Njoroge laini ya pili, na laini ya kwanza ni Victor Situk. Tuweze kuona je, dakika 90 atakuwa amechomoa kadi ngapi katika uwanja huu. Mwamuzi wakati Anthony Ongwayo, first referee. Na mkiangalia vizuri katika uwanja huu vikosi vyote viwili vimefanya mabadiliko, lakini ni mabadiliko finyu sana kwa mtazamo wa jinsi mambo yalivyo. Upande wa Bandari sasa Mustafa Oduor kwa ajili ya kuwajibika pakubwa, manake mlinda mlango nambari 1 anaitendea haki Intamba Murugamba ya Burundi.
Wale wa Burundi wale unapenda sana. Je, kwenye sanduku ile inatoa Ochan kamata mpira ule. AFC Leopards kwa kweli ni timu ambayo inafahamika sana na inaonekana kwamba mabadiliko haya ni kwamba kwa sababu kazidiwa sana pale Jafar Owiti, na unakuta hii maanake kutolewa pia mchezaji kijana huyu ni kwamba ni mkufunzi tayari kishaona ni kitu gani.
Amelemewa, amezidiwa hapa. Owiti aliumia, manake
Maanake unakuta kaumia na kaona, je, akaumia sana au namna gani? Maanake unaweza kuona kukuta kwamba, lakini kwa hivyo mabadiliko anaingia pale Boniface Mukheke anachukua kijana huyu
nzuri sana huyu Mwehehe.
sana. Kijana huyu Boniface ni kijana mzuri ambaye anaweza kafanya chochote wakati wote, kwa sababu ukiangalia anaonekana sasa hivi anaanza kuwajua vijana hawa kwamba akitoka nani anachukua nafasi gani.
Na ni muhimu sana manake katika kufanya mabadiliko 43% kwa faida ya Bandari, 67% kwa faida ya timu ya AFC Leopards. Amechomoa kadi ya manjano na kumuonya mapema tu mwanandinga huyu ambaye anakwenda Moses Mudavadi kuwa na nidhamu ya hali ya juu katika mchezo huu. Na ukizungumzia mabadiliko, Mwalimu mzuri siku zote lazima ajue ni nani wa kuingizwa kwa ajili ya kuzidisha ama kuendeleza mtiririko ambao unaoshuhudiwa mchezoni, kuchochea kasi ya mchezo. Mudavadi afanye makini, manake ni mlinzi huyu.
Na Mudavadi kwa kweli, maanake bila shaka mkufunzi aliona kwamba baada ya mabadiliko au matatizo yaliyopata walipocheza timu ya Gor Mahia, ilibidi lazima ni kujaribu mabadiliko kidogo kule nyuma kuhakikisha kwamba wanaweza kuwazuia wale wachezaji sasa safu ya mbele, ushambuliaji ile upande wa timu ya Bandari, ili kwamba wasiweze kufanya yale wanayotaka AFC Leopards. Maanake unakuta kwamba katika michuano hasa ukiangalia katika historia yao kifupi tu ni kwamba wao ndio Gor Mahia imechukua mara 18, lakini wao ilikuwa ni timu ya kwanza wao kushinda michuano hii ya ligi. Maanake unakuta tena uchukua mara mfululizo 66 na 67, 1967 na 67, 66 na 67, ni kwamba wamechukua mfululizo wao. Kwa hivyo ni timu ambayo ni ya kwanza kuweza kuchukua michuano hii, sio kwamba ni mara kwanza au mara 13, maana Gor Mahia mara 18, wao wapinzani wao kubwa mara 13. Na vijana wa Bandari ni kwamba wao hawajajaribu hata angalau kuweza kuchukua kushinda angalau ligi hii, lakini unakuta pia vikubwa au makubwa ambayo wameweza kufanya ni kwamba sasa hivi wamejitahidi tahidi angalau waliweza kuja piga. Tuangalie kwenye sanduku shambulizi lile, lakini tena bado tu wanaanza miguso miguso. Unakuta kikubwa ambacho wameweza kufanya angalau waweza kuchukua kombe hili la ngao ya GoTV mwaka 2015 wakiwa na mkufunzi huyu Tahir Muhidin, na waliposhinda wakawakilisha Kenya katika michuano ya mashirikisho, na vile vile wakaja vile vile tena juzi juzi tu tena wakashinda tena wakiwa na Malala, wakashinda tena ngao ya GoTV ama FKF, kombe la FKF, wafiga Sharks katika fainali na kaweza kupata ushindi.
Piga Kariobangi Sharks,
Kwa hivyo hilo ndilo kubwa ambalo waweza kufanya, lakini wao bado hawajashinda kuchukua kombe hili. Lakini zamani hapa Kenya au Mombasa, naweza nikasema kwamba kuna timu ambayo vile vile iliweza kuchukua kombe hili, mojawapo zile timu Faisal katika mwaka wa 1965. Faisal ilitoka hapa hapa Mombasa, ambapo wao pamoja na Mwenge wakati huo. Kwa hivyo 65 ilikuwa ni timu ya tatu kuweza kuchukua katika michuano hiyo.
Digo United
Digo United ilikuwepo lakini hawajashinda. Digo pia ilikuwepo moja kati zile timu katika hapa Mombasa. Tutawazungumza kuelezea zile timu zilizokuwa hapa na wachezaji pia walicheza wakati huo. Tuangalie ikabu iko mahali pabaya kabisa pale. Referee tayari maanake anajaribu kuhakikisha kwamba ipigwe ikabu ile mahali pabaya, inainushwa kuendelea kwenye lango kwenye sanduku lile tena wanaondoa, hawataki mchezo vijana wa AFC Leopards manake wamejipanga vizuri kabisa pale kuhakikisha kwamba wao mambo yanakuwa ni mazuri. Nyuma huku inapigwa tena kwenye sanduku lile.
ilikuwa ni mkwaju wa madhambi, manake ni alikuja kuutenga vizuri, lakini sasa alikosa watu ambao labda pengine wangekuja tena kwa mahesabu. Nazungumzia Feli Mulumba kutokana na kimo alionao kwenda hewani na kujibu kwa kichwa. Kwa hiyo kule kuzembea kidogo unamfanya muhusika mkuu kupoteza nafasi ambayo ni ya wazi kabisa. Lakini kwa namna hali ilivyo kwa sasa, kasi ya mchezo imetulia, sio kama jinsi mambo yalivyokuwa takriban dakika 20 kipindi cha kwanza hiki, manake kila mmoja alikuwa akigotagota katika ngome ya mpinzani. Ilikuwa ni kushambuliana kwa zamu na kuweza kushuhudia hadi sasa magoli matatu yanafungwa, mawili kwa faida ya AFC Leopards. Oh. Hadi jamaa anatambaa yani.
Maanake ukiangalia vile mambo yalivyo ni ndio hivyo hivyo, unakuta kwamba
Stima kwa sasa wanaongoza dhidi ya Tusker. Husalim Babu huyo hatari sana, zamani ikiwa na Sony Sugar. Kariobangi Sharks dhidi ya Ulinzi Stars. Ulinzi Stars magoli 3-1, na labda pengine baada ya michuano hii Gor Mahia
Goalkeeper anakamata kule. Hapa shambulizi maanake tayari ilikuwa kashaingia kule kuweza kuvuruga mambo kule kijana huyu Mugendi Patrick.
na ni mipira mirefu mirefu, unaweza kuona wameshindwa kabisa kupenyeza katika idara ya kati. Kwa hiyo dawa ya pekee ni kupiga mipira mirefu, kutafuta wachezaji kutokea pembeni ama kwenye mawinga, wa mawinga waje kwa mahesabu kwa ajili ya kujaribu kuunganisha kwa kichwa, na labda pengine itaweza kuzalisha chochote.
Maanake nimeona huyu Patrick Mugendi pia ni mchezaji mwepesi sana.
Zamani akiwa KCB
Akiwa KCB kijana huyu. Kwa hiyo ni mwepesi sana, kwa hivyo pia lazima umwangalie. Kwa sababu manake katika kipindi hiki cha kwanza basi ni kwamba unaweza kufanya chochote. Anapiga kule mpira nkata kule kwenye sanduku lile nkata yule, lakini nyuma kule unajaribu, na katikati pale ukuta kuna kijana manake huyu wa, lakini naye anajaribu kuzuia, lakini mambo ndio kama hayo, anarudi nyuma kabisa, lakini hana nafasi.
amejiamini kupita kiasi,
Kuna hiyo Makwata ni mchezaji ambaye anajiamini na kwamba anasema mimi nitakwenda tu. Aliacha pale kukuta dhambi sasa hivi inatendeka pale, maana unakuta hana mchezo, taki mchezo kabisa pale Mudenyo Robert. Kama nilivyosema Robert kwamba anamwambia referee, bwana mimi niko imani, niko hapa kuzuia. Angalia alivyomzuia kaba kabisa mchezaji huyu mama huyu Wema, kwa sababu anamjua si mchezaji hatari.
ana mwepesi sana kwa kasi, anarusha milonjo yake kamilifu, na anapokupita basi kwa vyovyote vile lazima atakata kwa ajili ya kujitahidi kadri uwezo wake kuingia sebuleni ama kwenye sanduku. Na mchezaji anapoingia kwenye sanduku chochote chaweza kutokea.
Tuangalie makosa pale sasa hivi. Ngoma ile tuangalie itakuwaje. Ikabu ile tuangalie itazalisha nini, kwa sababu unakuta mambo ni mpaka sasa hivi magoli mawili kwa AFC Leopards, moja kwa vijana hawa wa Bandari. Tuangalie kona ilivyopata ile kadi ya njano ile
Lishwa kadi ya njano, manake alimkwatua kwa vyovyote vile, nyuma nafasi asiingie sebuleni.
ipigwa kule kwenye sanduku lile, bado shambulizi lile, hatari ile kwenye lango lile, kwa kweli anaonekana na uchu sana huyu, anakwenda mwenyewe kuhakikisha kwamba kwa kitu wapate bali bao ile bao mapema sana. Hapa Msene Mulumba maana kwa hakale hawezi kukaa nyuma huko, anakwenda yeye mwenyewe kwa sanduku lile. Hebu angalia, angalia.
Unajua ni mjanja sana, manake alijua nikipiga juu kipa atatoka kwa mahesabu ama hawa walinzi watakwenda hewani kwa ajili ya kujibu. Kwa hiyo kwa ujanja na ushirikiano akaupiga moja kwa moja chini kwa chini, nasema let the ball kiss the grass. Ikawa sasa unganishe tu, na Nusura wapate goli hapa la pili kusawazisha. Kazi nzuri anafanya hapa mpambanaji ambaye amekuja kumhesabu Treze Ndikumana, nadhani Mrundi huyu,
Ndikumana huyo. Ndikumana Mburundi huyu. Ndikumana kwa kweli aliutoa, maanake kama lao kama si sekundi chache angechelewa pale basi wangegusa kamba vijana hawa wa Bandari ambao wanafanya mashambulizi hapo sasa hivi kwa upande wa timu upande wa kusini mwa kiwanja, na vijana wa AFC Leopards kwa upande wa kaskazini mwa kiwanja, na ndio ni kwamba kila mmoja anajitahidi kweli kweli, na ukiangalia hasa ni shambulizi moja baada nyingine, na kati kijana huyu Nkata pia mkuta kwa kweli yeye anatoka nyuma huko akija kichawi, namuona bado Tinkala kile amekabwa vile vile katika pambano hili, na inategemea itakuwa namna gani.
mchezaji mzuri sana, na babake pia vile vile alikuwa mwalimu papa hapa kwa faida ya timu ya Bandari baada ya kuachana na wanavileo Tusker FC, na yapo aliyomkumba alipojiunga na Kakamega Homeboyz. Lakini Nkata sema kwamba ni mchezaji mzuri sana, nguzo imara kwa faida ya timu ya Bandari katika harakati za kufanya mashambulizi na
Pressure safi kule Nkata kule gokipa anakamata vizuri.
wake ule wa kushoto ule
Alipanda huyu Nkata, mtazamaji huyu pembeni huku, lakini tena ngoma ile ilikwenda mikononi mwake goalkeeper Ochan kamata mpira ule. Shambulizi tu baada ya sekundi chache, moja shambulizi na kwenda upande huu mwingine. Kwa hivyo ni shambulizi moja baada nyingine.
Hassan Abdalla huyu mwenye kasi kweli kweli, amesifika sana kule Tanzania katika mashindano yale ya Sport Pesa, na pia vile vile majuzi tu amepiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sifa zake zinadumu pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutokana na uwepesi alionao kutokea pembeni na pia vile kufanya ugavi kwa faida ya wamaliziaji. Bado ni 0-0 Kakamega Homeboyz dhidi ya Gor Mahia. Ili bado tunaliwekea jina, Gor Mahia bado wameganda kileleni pa ligi kuu taifa.
Bado kwa pale tu, na vijana hawa pia nao pia si kidogo, pia nao wako juu, wako chini tu pale na hapa kwa hapa kwa hapa tuna Gor Mahia, kwa sababu akimpiga Gor Mahia nao wanapanda tu
Kariobangi Sharks wameongeza goli la pili, Ulinzi bado wanaongoza magoli matatu.
magoli matatu. Pia
Unaweza ni katikati ya wiki, lakini kuna magoli mengi sana.
mechi magoli sasa hivi ndio yanapatikana vizuri, kwa sababu kila mmoja ameona kwamba ukiachwa kidogo basi utakuwa umeachwa, ukiachwa umeachwa babu.
Soni Chemelil Sugar
Soni ukiangalia Chemelil ni kwamba sasa hivi zile zimetolewa, na kwa hivyo kutolewa kwa hizi timu mbili, kwa mfano Chemelil pamoja na Soni, unakuta tu ni kwamba itakuwa ni uzito sasa hivi kwa wazito, itazidia uzito, maanake watakuwa wanazidi kwenda chini kule maanake zile timu mbili zikitolewa, maanake ilimbidi wale kumfukuza mkufunzi hawa vijana wa wazito sasa hivi, kwa sababu ni kwamba Melo Medo na itakuwa si.
unyonge utaingia. Medo Meles Medo yule
Kwa hivyo tuangalie jinsi ya mambo yanavyokwenda.
walivyojenga mashambulizi, alimwandalia katika njia hapa Mark Makwata, na yuyu huyu mchezaji ambaye aliwajibika pakubwa tunamuita Jeffrey Witi, alipiga hatua karibu tatu hivi kuinua kichwa akamtazama mlinda mlango kwa namna ilivyosimama.
Weti
Kwa hiyo ikawa njia rahisi kwake kuwajibika, lakini kwa upande wa pili wakaja mzima mzima hapa wakina Feli Mulumba pamoja na mpambanaji apiga rasta kichwani hapa Nkata, ikawa sasa ni njia rahisi kwa wao kuweza kujitangaza kweli kweli, mambo yakiwa ni sawa kama sana kawa 1-1, lakini sekunde za kuhesabu Waivoni Suza anakuja tena kipenyeza kuingia sebuleni, anajaribu wale mabeki anawavuruga kabisa, anawageuza vinyago kama si upepo, na sekunde za kuhesabu ni goli la pili kwa faida ya timu ya AFC Leopards.
Nkata vijana
Mambo hadi sasa 2-1.
hapa, mtazamaji, kama ulivyojionea mwenyewe ni kwamba vile jinsi magoli yalizofungwa kwa timu zote mbili, unakuta kuna kazi kubwa kwa wakufunzi wote wawili hapa, Mbungo wa timu ya AFC Leopards na mwenzake pale Mwalala, ni kwamba kila mmoja haamini itakuwaje, sababu ni timu zote ni kwamba zote zimepoteza katika mechi zao za mwisho, na Bandari hasa ikiwa inacheza nyumbani mbele ya mashabiki wao baada wao kutolewa vile vile katika michuano mashirikisho.
Barani Afrika ni lazima hapa leo, ni si lazima kuja, lakini lazima washinde ili kwamba kuwaweza kufanya mashabiki wao kuja kuwashangilia kwa mechi nyingine, kwa sababu mechi ijayo tena ni kwamba watakutana na mabingwa mara 18 Gor Mahia hapa wiki ijayo wake hii mwisho mwisho wa wiki hii ambayo inaendelea, na kwa hiyo itakuwa bila shaka leo ilikuwa ni muhimu washinde, basi wakija kukutana Gor Mahia, basi angalau wale mashabiki waweze kufika kwa wingi, kwa sababu akishinda mechi leo watakuwa wamevunja moyo. Piga pale watu kule, lakini goalkeeper mtoka tena mikononi kule, ga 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 ga! Hapa ni goalkeeper kwa kweli, ni mtoka mikononi mwake goalkeeper kwa kweli hapa unakuta makosa ni yake yeye mwenyewe, kwa sababu unakuta ulimtoka mikononi yule pia, baada ya mpigo ukakuta makosa yake mwenyewe, maanake anajiachilia sana kwa kweli, na hapa bila shaka ni yeye kulaumiwa kwa kweli.
Kasuti huyo.
Unakuta maanake kijana huyu alikwenda kwa kasi kabisa na kufunga bao safi huyu Cliff Kasuti huyu, nimesema pembeni kule, ambaye nimesema yeke ya magoli, maanake ulimtoka hakushika ule mpira, na Kasuti alikuwa mwepesi, fupi mwepesi pembeni, kama alivyosema, baada ya ngoma ile kuja kule, yeye mwenyewe makosa hawezi kumlaumu mtu mwingine yeyote, makosa ni yake. Ni hapa Kasuti hapa, mtazamaji, kwa kweli bao safi.
Pamoja na ufupi wake, lakini ni mwenye kasi na yupo kwenye eneo sahihi kwa wakati ulio bora. Mlinda mlango kusema la kweli angeudaka ule mpira pasi na kuutema.
Bandari magoli 2, AFC Leopards magoli 2. Piga tena kwa sanduku lile, shambulizi toka pale nje, shambulizi maana yake anatapaisha ngoma ile pale pale kijana huyu Isuza, baada ya kona ile kupigwa vizuri kule, ilirudi pale, lakini tena paisha ngoma ile pale Isuza nene sanduku tu lile, ambapo labda pengine angeweza kurudisha na kuwa mambo ya kufanya magoli 2-2, lakini Isuza alichelewa, alikuja kuweka wakati lakini akaipaisha ngoma ile nje na kuweza kuwa na goal kick. Sasa wanafanya nguvu, wanapata nguvu vijana hawa wa Bandari, ikiwa ngoma yao ile manake baridi lile. Haya, Nkata anapiga kwa mguu kushoto kwenye sanduku lile, kina kataa nyuma huku, wanajipanga vizuri kina Chikaye, Washington Munene, Robert Mudenyo na vile vile Clyde Senaje wanakwenda sasa hivi piga tena pembeni huku, lakini ngoma ile ni kwamba nipa nikupe pembeni huku. Kijana huyu Kasuti ni kijana lazima muangalie sana, kwa sababu ni mwepesi na haya, gusa pale tena Nkata tena kwake Nkata tile pale Gwadri Nkata Wadri Nkata Wadri Nkata anaipiga vizuri pale mbele kule, lakini tena piga visivyo pale Isuza, lakini amekabwa kwa nafasi pia Kasuti kaenda nyuma huko Wadri Wadri anarudisha nyuma huko, wanaanza kwake goalkeeper. Kwa kweli sasa hivi wanagusa miguso miguso kweli kweli, ngoma ile wanagusa kweli kweli pale ngoma ile
Mchezo uko wazi kabisa, manake yeyote yule anajenga nafasi na kufanya mashambulizi za uhakika, anafaulu kutumia nafasi kamilifu, basi anapata magoli, na tumeshuhudia na labda pengine tutazidi kushuhudia magoli hadi kipindi cha pili.
wanaingia kwenye sanduku lile, lakini tena bado tu Ni shambulizi tu katika upande wa timu ya vijana wa AFC, naona wanake wanasukumwa sana, na angalia shambulizi lilivyokwenda.
Mgendi huyu na kana kwamba aliunao ule mpira akajaribu kutafuta huruma ya mwamuzi akiashiria kwamba
Au umeguswa, ameunawa mpira ule,
ameugusa. Hata majuzi tumeona mwamuzi akivalia miwani ya mbao. Kariobangi Sharks bado ni mawili, Ulinzi Stars matatu, na kwa upande mwingine Tusker mawili, Western Stima mawili. Ni kama mambo yalivyo papa hapa, mawili kwa mawili kule, mawili kwa mawili papa hapa.
na usisahau kwamba ile unbeaten yao, yani kule kutoshindwa kwa timu ya Mathare ilivunjwa tayari na Sofapaka.
Ilivunjwa Sofapaka jana baraza 1-0
Sufuri bao moja. Kwa hivyo sasa hakuna ambaye mtu hajafungwa. Nkata bara mpira pale, Nkata nyuma huko anatafuta nani, Kasuti pembeni huko, kebe katikati, pigwa kiatu hapa Kasuti. Maanake kijana huyu mwepesi, mfupi, mweusi, na unajua lazima aangaliwe sana, anapiga tena vibaya, huwezi kuamini.
na mashuti makali.
Maanake alikaba kule, akamwambia hupiti pale kila pale Sikai. Maanake sidhani kama Sikai atakubali makosa yote yafanywe tena. Wadri kwenda pale, mchezaji huyu ambaye anamtegemea sana Wadri, piga ngoma ile kwa ile sanduku lile, lakini tena inatoka nje, bila shaka ni kona ile, pata kona.
Mpira mtamu sana, dakika 40.
Kwa kweli dakika 45, lakini bado tuangalie gari pia pale pale Sikai, lakini bora anakia kile tena goalkeeper chelewa, kama alivyokuja kufunga mchezaji huyu alikwenda, maana goalkeeper ni makosa yake, alikuwa ni yake mwenyewe,
Alitoka kwa kubabaika na kana kwamba hakuwa na uhakika na kile anachokifanya.
hakujua, kwa sababu ni kwamba kama mchezo mchezo tu, na lazima wachezaji wa nyuma kule umwangalie sana, lazima umwangalie sana hawa. Referee anasema kwa kweli hapa kuna dhambi limetendeka, kuna dhambi limetendeka hapa. Anthony referee leo Ongwayo Agade, mchezaji huyu nakumbuka alikuwa katika kikosi kile cha mwaka 2015, mchezaji Agade huyu akiwa na kikosi ambacho kiliweza kuchukua kombe lile la kwenye fainali. Nakumbuka alipocheza ya ngao ya GoTV, wao wakicheza na timu ya Nakumatt ambao mwishowe ikija kujulikana kama Mount Kenya, wakaweza kufunga magoli 4-2 kwenye fainali wakiwa na mkufunzi Sheikh Tahir Muhidin, ambapo ndio aliweza kuifanya timu hiyo kuweza angalau kuweza kuwakilisha Kenya huko Kenya katika michuano ya. Kwa hivyo unakuta Mombasa hapa mtazamaji, si mbali tu na timu hii ya kwamba ipo Bandari. Tuangalie bao la pili kupiga kule kwamba limetoka mkononi mwake na Kasuti alikuwepo pale pale tu na akajaza mpira ule baada ya kuhamia kutoka mikononi mwake na kuweza kufanya bao la pili. Kwa hivyo ni makosa yake mwenyewe kulaumiwa.
Makosa mwa mlinda mlango mdakaji
Hapa bila shaka kutakuwa na shughuli kubwa tena. Wanaanza nyuma, kijana Kasuti huyu, manake yeye huwa anapanda pembeni huku na mpira ukidunda nyuma kule yuko, alafu asilimia ni 62 kwa 48. Inaonekana kwa ni mvutano kwa kweli hapa kwa Michael Were.
hawajaachana mbali na vita vikuu tunashuhudia katika idara ya kati, lakini Bandari wamekuwa wajanja sana kwa namna wanavyosambaza mipira. Mwanzo wanasukuma na wanafika kwenye ule mduara katikati, kisha wanaanza kupasua ama kufanya ugavi kwa wachezaji wa pembeni, na hususan wanatumia wale mabeki wa pembeni kulia na kushoto.
Anakwenda Uburu kule pembeni kule, cross moja tena safi kwenye sanduku lile, lakini Nkata anakataa nyuma kule, nipa nikupe, inainuliwa pembeni kule, Nkata anakataa kama kawaida yake mchezaji huyu, maanake yeye ni mfupi mchezaji huyu wa Nkata kama unavyomuona hapo, lakini hewani yupo, chini pale yupo. Kwa hivyo bila shaka itakuwa kumpita itakuwa si rahisi. Na ajabu nakuta yeye yuko anacheza nyuma ya kijana huyu Kasuti. Kasuti yeye yuko mbele, na kila akipiga mpira ule anakuta Kasuti akimkuta kama Nkata hayupo, yeye amekuja na ziba pale.
Wamepoteza sana na sasa wanatamani kabisa kusajili ushindi, na hususan mbele ya mashabiki wao papa hapa nyumbani, manake wanaposafiri kwenda nje wanapata ugumu kabisa kupata ushindi dhidi ya wapinzani. Hata waangalia mechi zao za kimataifa inabidi wapige kule Nairobi katika uwanja wa kimataifa wa Moi, uwanja wa kimataifa Moi Kasarani jijini Nairobi. Na kazi kubwa amefanya hivyo Bernard Mwalala kwa ajili ya kuwezesha vijana na kuwaaminisha kwamba inawezekana.
Kwa kweli ameweza kupatia kwamba wao, na pia yanaweza nikasema historia ambayo yeye aweza kuweza kuifanya yeye, maana yeye baada ya Sheikh Twahir Muhiddin kuweza kuifanya angalau kuweza kuwakilisha kwenye kuweza kushinda kombe hilo la ngao ya GoTV ambalo maana zamani kwa maana Golden Cup, Moi Golden Cup, ambao unakuta kwamba wakati huo ilikuwa si rahisi rahisi timu tu hivi kuchukua, lakini wao waliweza kushinda, lakini wao bado tu hawajaweza wanajitahidi sana angalau kuweza, maanake hasa miaka miwili mfululizo, mwaka juzi na mwaka jana au misimu iliyopita miwili iliyopita, ni kwamba wamefanya vizuri nambari 2 mfululizo wakimaliza kama timu ya pili, lakini mwaka huu ndio kidogo kunaonekana kuna tatizo kidogo hapa.
Wamepata matatizo manake wamekuwa wakiwajibikia mambo mawili kwa wakati mmoja, wanacheza kimataifa na ligi ya nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wamekuwa na tabu kwa ajili ya mzungu anakuambia ku adjust unapotoka kucheza kimataifa na kucheza nyumbani. Na hata walipofanyiwa mahojiano katika uwanja huu mapema na Bernard Otieno mwenyewe alikiri kwamba imekuwa ngumu, lakini wanafurahia kwamba mambo yalikwenda sawa.
Haya, piga tena ngoma ile mbele huko, dakika 2 hizo zimeongezwa hapa. Unafikiri kuna badiliko linaweza kuwa sasa hivi katika mambo vile ilivyo? Pembeni huko nakwenda namuona baada ya kijana huko Wadre nakwenda kule pembeni kule safi kule goalkeeper anakamata sasa hivi Ochan. Kamata vizuri, maana alikuwa amekwenda, mwangalie jinsi alivyokwenda kwa kasi pembeni Wadre.
Anatokea pembeni vizuri na anapopata mpira basi unaona kwamba anadhubutu ama kudiriki kuingia kwenye sanduku. Kuingia kwenye sanduku Anawapa wenzake angalau wawili watatu kuweza kufika kwenye eneo husika, manake yeyote kati yao labda pengine anaweza kusababisha maumivu dhidi ya mpinzani.
Wadri, unaona tayari kwa leo unakuta shambulizi kile kinavyofanya kule mbele kijana na Kasuti, na akishamuona Wadri amekwenda kwenye sanduku lile, basi yeye anajifinya huku pembeni huku kijana huyu Kasuti, maanake
Sasa hapo utaangalia Sikhai amesimama vipi, mbona una waruhusu kuvuka wapendavyo hawa wapinzani?
unakumbuka ndio ulimfanya yeye, maanake alitolewa siku ya Gor Mahia, maanake alikuja akafanywa vibaya sana na Clifton Mwiheso, walimfanya vibaya sana mpaka akaumia, chui ilimbidi pale kuchechemea.
Chui akaumia, sasa yupo mawindoni tena kwa mara nyingine, licha ya kuwa bado hajapona vizuri. 2-2 hadi sasa bado kwa upande wa wanavileo Tusker FC dhidi ya wanaumeme Western Stima. Sharks bado ulinzi wanaongoza magoli 3-2, na ni vita vikuu ni kuweza kumaliza ndani ya tano bora kabla ya kwenda mapumzikoni.
Haya, sanduku pale, lakini wanakuja bado tu dakika za noksi za kipindi cha kwanza hizi. Pembeni huku Kasuti, nyuma huku kwa Kinkata, Nkata anaitia kumtafuta kule Wadri,
Wanajisahau sana katika idara ya kati Leopards.
lakini referee anapuliza kipenga dakika, msikilizaji, kutoka kiwanja hiki cha Mbaraki Mombasa, ikiwa ni bado mpaka sasa hivi ni magoli mpaka sasa hivi nakuta maanake magoli ni 2-2,
2-2 ndio.
ambapo ni kwamba kila mmoja imejitahidi kuonyesha kwamba ana uwezo magoli mpaka nakuta kwamba jinsi mpaka sasa hivi kila mmoja ni kwamba amejitahidi na tunakamilisha. Bila shaka ni kwamba sasa hivi nakuta tu kwamba chochote tutakamilisha magoli 2-2, Bandari 2, AFC Leopards magoli 2. Kwa hiyo bila shaka tuna katika hivi baada ya muda tutajiunga na wenzetu katikati kule kuweza kuelezea vile mambo yatakavyokuwa.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Well, it's halftime at the Mbaraki Stadium in Mombasa. What a half! 45 minutes. The goals have been coming in, as one of my friends like to say, quick and fast, or quick and thick if you'd like as well. 4 goals that we have seen in only the first half, and 2 of them were scored in less than 1 minute in my estimation. It's a kind of game that you always want to watch, but I tell you, it's one that makes it so difficult to even give a technical analysis of what's going on, because the transition is too fast from left to right and from right to left. And yes, what a game with the two sides trying to get goals and the two sides trying to take control of the game. The result is that we've already seen 4 goals. Jacob, what's your analysis of the first half?
Well, the beauty of football is goals. We come here for goals. We have seen 4 goals in 45 minutes, and that's a mouth-watering encounter. I mean, Leopards, they decided to take the game to Bandari. They scored the first goal. Bandari replied. Leopards scored the second goal. Then Bandari again replied. But now it's equal. I mean, you can see, yes.
I'm looking at it this way, that Bandari knew that they're playing at home, and so they wanted to get the better of the AFC Leopards with the speed in the first half in the heat. But AFC Leopards reversed the psychology and decided, we will play that first game in that heat and beat you at it.
Well, under Kasambungo, I've not seen Leopards being on that defensive mode. I mean, they open up the game, they come
Always on the attack.
on the attack, and that's the best way to play football. I mean, they say the best way of defending is attack. And they've done it. They've scored their 2 goals. Bandari has replied. So this is a game that if you ask me how it's going to go, I don't think I can be able to predict this game.
But it's exhilarating. What do you think they're saying in the dressing room at the moment? Are they saying, man, we gave it all, you know, that was so hard? What are they saying?
I will tell you, for Casa Mbungo, he has been scored 2 set pieces. There was one corner, there was one set piece. And this happened against Gor Mahia. So I think Casa Mbungo is wondering, why can't we just be able to mark well during set pieces?
So there's a problem with the defense, especially on set pieces. Yes, the goalkeeper has been left alone every time you're parrying those balls, and that's how that has been scored. But they're playing too high a line when there are the set pieces. I'm talking about the Leopards.
Well, Leopards have been careless, I would call it, from in terms of the set pieces that they've had this afternoon. I mean, Benjamin Ochan, of course, he spilled the ball back into play. He should have played for a corner in that second goal. He is entirely to blame. However, the defense line of AFC Leopards, they assumed, and when you assume in football, you are punished.
Yep, punishment is what we might talk about. But there are other matches also that have been played. This one is fast and furious, if you'd like to put it that way. We'll find out what happens in the second half as well. These are the matches being played. Kariobangi Sharks is still being led by Ulinzi Stars 3-2, and that's still playing. Tusker and Western Stima, I think I've settled for a 2-2 draw. Bandari and AFC Leopards, that's 4 goals that have been scored here, and that's still coming up for the second half. Gor Mahia is leading Kakamega Homeboys by 1-0. That's still playing. What do you think about those results so far?
Well, we have 14 goals so far, and we have 2 games still on. So it's a Wednesday, is it a Thursday that's full of goals? And that is the beauty of the Kenya Premier League. When you have games that we have many goals being scored, then it shows you a different kind of thing. It shows you, is it that a matter of defense is being open so easily, or is it that the strikers have become nice and sharp? I mean, this is the beauty of football. When you have goals, you love it.
You love it. And we're expecting that there's going to be more coming. But let's look at how the goals were scored, because they were in very interesting fashion. AFC Leopards opened the scoring in this game. It came from Jeffrey Owiti, previously called Jeffrey Odeny as well. He got the ball going down on the right side. It bounces nicely for him with the top of his boot. That's the hardest kind of shot you can take. It's carving away from the goalkeeper. It hits the net on the goalkeeper's right side.
Well, that was Jeffrey Owiti's third attempt at goal.
Yes.
He fumbled the first one. He wasn't sure about the second one. But this time, of course, there will be question about the new goalkeeper on the Bandari side, because he spilled the ball into the net. I mean, I thought that as a former goalkeeper, he should have parried that ball away from goal. But we don't want to take the accolades away from Jeffrey Owiti.
Yeah.
He's been away on the Leopards' first 11. He's come back. He's made a statement.
And like you've said, 3 times on the asking, it looked pretty obvious that he was going to do it again and again from that right side. Does it say something about the Bandari defense on that side?
Well, he talks about the left side of attacking, where Nkata is playing on the left side. So he's been literally If I want to use this English word, he's been open thrice. I mean, three times Jaffrey has been there, and the third time he made the goal.
That's direct translation from Swahili, but that's okay. Now, that was the first goal. And Jaffrey unfortunately got injured in the game. He didn't come back in the game on the second time he was injured, and he's off the game. So somebody else has got to do the job for him. But that was the first goal on the Leopards. What happened after that?
Well, Bandari didn't give up. And that is the fighting spirit that you want to see in all the teams. They had a lot of confidence, and their danger man. We talked about Yema Mwama during the impact players, and
Yeah, we did. But they came trying to push much earlier on. The intention was so obvious that we are going to run you down in the first half.
well, they wanted to use the weather advantage, but Leopards will have none of that. Leopards' carelessness in terms of set piece defending has costed them the two goals. I mean, that corner was flicked, there was a header, and then Yema Mwana making a slight orthodox kicks to make the equalizer.
Orthodox is what is called the bicycle kick as well. Jacob, it used to be called the orthodox kick in those good old days. I'll ask you something here, Jacob. Tresor Ndikumana, what position is he playing? Because in two of the goals that have been scored, he was in the box there as the last man.
Well, he's a utility player.
And you will see it as well even when you see Yema Mwana's goal.
He's a utility player. He's in the midfield.
There it is. Now, there's a slight flip on this head. It goes down there. That man who's been left by Yema Mwana is actually Tresor Ndikumana.
Well, it's very interesting to see the kind of goal that Bandari have scored. The goalkeeper missed it, but ask yourself a question. Even Yema Mwana scoring that goal, it was 2 against 1 in the box.
Yes.
It's not supposed to happen because in the box, it's a man-to-man kind of marking.
But Ndikumana is not watching the ball. He was just busy pushing on Yema Mwana. Yema Mwama is here on his right side. The ball is coming here. Ndikumana still falls on Yema Mwama, and Yema Mwama scores on a bicycle kick here, Jacob.
He does score. Yema Mwana has the luxury of even setting the ball to one of his teammates who was unmarked.
Yes. From his position, yes.
So the question is, where were the red and black shirts in that defending formation?
Good question there. And then that was 1-1. And now the game suddenly started opening up. Actually, barely half a minute after this, the Leopards scored to cancel out this goal.
Well, it's been a game of goals, goals, goals. Then Jaffrey Owiti, who has just come in, Jaffrey on the right side of Leopards, on the left side rather, he came in very strongly. I mean, there was a mistake from the Bandari side, and he capitalized on it, and boom, the second goal was there.
Yeah, Vincent Oburu on the left foot, yes.
Yes, Oburu, actually I'm talking about Oburu on the left side.
Yeah, Oburu, yeah, on the left side.
He scored a brilliant goal because there was a goal mouth melee kind of. He took the initiative from that ball.
Yep, they did well with it. Now, this one is the one that was pumped into the net earlier on by Jaffrey.
That's Jeffrey Owiti.
That's the first goal. And then the second one for the Leopards was scored by Vincent Oburu. And of course, the Bandari side still went on again and equalized that one again. What a day it's been, eh? After just celebrating this.
Well, Feli Mulumba's sign is like, can we concentrate? Because they've conceded the first goal.
Yeah, state of mind.
Now the second one again coming in. That is now the second goal.
This is the Leopards' goal. And that mistake by the defenders is picked up by Oburu, who dribbles past one and hits the ball past the goalkeeper.
Half clearance by Bandari. Full utilization by Oburu. But I still think there should have been something done better by the Bandaris Back four. The clearance was half clearance, and that's the punishment you get because Oburu got the ball, he dribbled one defender, and boom, that was the second goal. The goalkeeper again at fault because it went between his legs.
Well, nothing will beat the goal that Jeffrey Owiti scored, for sure. And we could repeat it a million times because it was a sweet one. But then this half ends at 2-2, and the last goal scored by the Bandari side. Is it again the mistake of the defenders? Where are they? It comes from a set piece again, pushed back by the goalkeeper.
Well, look at the follow-up. Leave alone the goalkeeper spilling the ball. The follow-up, we have two Bandari players going for the follow-up, for the rebounds. Look at that. The goalkeeper makes the first save. But where are the red and black shirts in this? Because I think that is what Kasambungo is talking during the halftime break. Guys, we were leading. They got a set piece. The goalkeeper cleared. Where are we as a defense? That is the question.
If you're in the dressing room at the moment and you're looking at the statistics, Jacob, you know that your team has got 54% ball possession or 46% ball possession. You're looking at the shots at goal. You're looking at the shots on target. You know that there's been only 8 shots, 7 of them on target, and 6 corners. But we know that out of those shots on target, 8 of them, we've had 4 goals. What are you telling your team in the dressing room?
Kasambungo will be talking about set pieces, concentrations in terms of set pieces. For Mwalala, he's talking about the way they have been able to come from behind and make it to 2-1, 1-0, 1-1, 2-1, 2-2. He says we have the character. We have shown character in the first 45 minutes. So can we go again and score a goal and see if Leopards have the character to chase the game? Because it's about going down, coming back and making an equalizer, going down the second time, coming back. So the character on the Bandari is clear. Can Bandari score and Leopards chase this game?
Is this a good technical analysis of the game in numbers?
Well, it speaks volumes in terms of possession. Well, 4% belonging to Bandari as a home side. But in terms of the other stats, I think it's a very clear picture being told in terms of numbers.
Okay. Now, they're going to come back into the second half. Do you see any need for changes on the Bandari side? Do you see any need for changes on the Leopard side?
Well, I'll tell you for free, I don't want to mince my words. If Michael Wanyika was in good shape, he would be in goal for Bandari because the mistakes. And I talked about
You talked about him possibly limping into play in the second half.
the goalkeeping area. It's a very sensitive area.
Sensitive, yeah.
And already 2 goals have been scored from that keeper. Many questions will be asked. Now, Leopards have been forced to make a substitution through an injury on Jeffrey Odari. But now they still have a lot of players. Hazel Ochieng is on that bench. Austin Otieno is on that bench. Jeffrey Owiti already has been injured. But for Bandari, I think when you look at that, it's a very difficult decision by Mwalala to bring in another goalkeeper. Already the new keeper has conceded 2 goals. Not kind of the goals that you say Leopards worked very hard to score. Now, looking at his bench, he still have Darius Msaga on that bench. He still have Shaban Kenga if he needs speed. And I think he's going to introduce Shaban Kenga at one time.
For the striking, you think the striking is where he needs to strengthen?
Yes, for the striking. And also Benjamin Mosha might be also included in the game.
Okay.
And also depending on the weather, I think at the 60th minute mark, I think a lot of changes will be maybe implicated by Mwalala.
They're short-handed, the Bandari side, because they've already, the AFC Leopards side, because they've already been forced to make a change due to injuries. But we'll see whether that will work for them, Jacob. Thank you very much for that analysis. Jacob Gosbule helping me to take you through the 45 minutes of this game. Now, those are the other results. Ulinzi 4 and Kariobangi Sharks 2 at full time. Tusker 2, Western Stima 2. Bandari and AFC Leopards still playing. We're going into the second half just now. And on the other side, Gor Mahia 1-0 to Kakamega Homeboys. That's still playing. We'll be able to give you the results as we go on. But for now, the next 45 minutes of a very crucial game between Bandari and AFC Leopards is just about to unfold here at the Bandari Stadium, also known as Mbaraki Stadium.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Haya mtazamaji, kipindi cha pili, kipindi lalama lala salama, maana huwa tunaita kati ya timu hizi mbili AFC Leopards na vijana hawa Bandari, ni kwamba kipindi cha kwanza 45 za kwanza pamoja na zile mbili za ziada, ni kwamba walikuwa timu hizi zimefungana magoli 2-2. Kwa kweli kipindi hicho kilikuwa ni moto kabisa, unapiga unapiga. Kwa hivyo ni dakika hizo zote ambazo zilizokuwa kipindi hicho, ni kwamba timu hizi zimejitahidi kila moja angalau kuweza kugusa kamba kule mara mbili. Kwa hivyo ni kipindi cha lala salama ambacho mimi na imani tu kwamba kila mkufunzi hapa ameweza kuzungumza na vijana wake ili kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha pili waweze kupata ule unaweza kusema kwamba ni ushindi. Vijana wa AFC Leopards ni kwamba nao maanake hii leo kupata ushindi hapa, unaona vijana wa Bandari wanakataa kabisa, kwa sababu jinsi wanavyojaribu kufunga hapo wanajaribu kurudisha bao hilo. Kwa hiyo itakuwa ni kipindi muhimu sana kipindi cha pili, na wanajaribu kwenye sanduku lile chini kwa mbele kule tena goalkeeper anakamata vizuri kabisa hapa. Kijana huyu goalkeeper ambaye kwa kweli kuta kwamba ameanza kufanya kazi Mustafa pale Duor, kwa sababu unakuta kwamba tayari kajavamiwa na vijana hawa wa AFC Leopards ambao kwa kweli unakuta kwamba upande wa Kiingereza kule ni Bernard Otieno na mwenzake Ghost Mulei, upande wa Kiswahili hapa ni mie Ali Salim Manga, niko naye na kijana hapa teenager huyu ambaye kwa kweli ameanza anakuja vizuri sana hapa, Michael Were. Labda pengine unaweza kuzungumzaje katika kipindi cha pili ambapo ndio kinaanza kipindi hiki cha pili?
Kipindi cha pili kwa mtazamo wangu ni kwamba ndio wametoka mapumzikoni na wamepata mawili matatu kutoka kwa walimu wote husika. Namzungumzia Bernard Mwalala na Kasambungo.
Goalkeeper kule Ochan, maana unakuta ni shambulizi la mapema sana kukuja kuona kwamba hapa inaonekana wakufunzi wamejaribu kuzungumza sana. Hebu angalia shambulizi hili
Ndio unaweza kuona kwamba ni cross moja nzuri na hususan anatokea pembeni kushoto na ni aliupiga kwa mahesabu, lakini unaweza kumtazama mlinda mlango alivyotoka tena katika harakati ya kuunyaka ule mpira. Angechelewa kidogo tu, unaweza kuona kwamba Kasuti katika harakati za kutafuta goli labda pengine angefunga goli la tatu na labda pengine la mapema tena katika kipindi hiki cha pili.
mtazamaji, kipindi cha pili, ishara zinaonyesha mapema mno kwamba kila mmoja anaweza akafanya chochote katika kipindi hiki cha pili, kwa sababu hiki kipindi cha lala salama na ni shambulizi moja baada ya jingine kama kipindi cha kwanza, kwa sababu unakuta kwamba AFC Leopards kwa kawaida yao ni kwamba wao wanapoanza ni kwamba wanakwenda kwenye sanduku lile angalau Kuweza kupata bao la kwanza, na sasa hivi maanake kila mmoja tafuta bao la tatu liwe labda la ushindi ama pengine aongeze la nne au ujibu upige kule, mtu anajibu wakati ule ule
Kumbuka wote hao wametoka, wote wamepoteza mechi za zilizotangulia.
walizotangulia.
Ndio, dhidi ya Ulinzi Stars Bandari walikubali kuchezea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya wanajeshi, ndio. Lakini kwa upande wa Leopards unaweza kuona kwamba walivurugwa na Gor Mahia katika debi la Mashemegi magoli 4-1, na ni kumbukumbu la mwaka 1975 ambapo Leopards ilipigwa magoli 5-1 kisha baadaye tena 4-1. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo labda pengine imewatatiza kisaikolojia. Kwa hiyo wamerudi tena kwa moto na radi kwa ajili ya kuendelea kupambana, na lengo lao kuu ama wahusika wote hawa ni kuweza kumvua ubingwa Gor Mahia ambao kwa sasa anapiga dhidi ya Kakamega Homeboyz, na naambiwa wanaongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz.
Kwa kweli hapa mtazamaji anatapika hapa kijana huyu Michael Were kuweza kuelezea maana kwenda kwenye sanduku lile, naona jaribu kuzunguka, wataka kuwasha maana kuna wajaribu wanaunga kwenye lango, lakini goalkeeper yuko chonjo kama Mustafa Oduor anapiga kwa mguu wa kulia, mguu wa kulia mbele kwenye lango lile. AFC Leopards mashabiki wamefika vile vile kuweza kuangalia kuishangilia timu yao, maana wamesafiri wengine kutoka Mombasa, wapi, sehemu mbalimbali tu, kwa sababu ni katika 1998 mara ya mwisho kuweza kushinda michuano hii, na watu wamekuwa wakingojea sana kwa hamu ili kwamba waweze nao kuchukua ule ubingwa, na mwaka msimu huu naweza nikasema kwamba tayari uko tayari ulikwenda mpaka nambari 2 wamefika wao AFC Leopards.
Ni timu ambayo ukitazama vizuri imekuwa katika njia ya mpito mara kwa mara. Boniface Ambani, Fred Ambani zama hizo mwaka 1998 wakinyakua taji hili, na wakati huo walikuwa na mwalimu kwa maana Sunday kutoka Tanzania.
Tanzania yule
Unakumbuka tulikuwa na Ethiopia mwaka 2015 na akalalama kwamba alivurugwa mno, na ndio mwaka wa mwisho kabisa Leopards kunyakua taji hili.
hiyo
Labda pengine uwe ni mwaka wao sawia na Bandari kwa ajili ya kuweza kufuta ule uteja ama kukawia Jangwani kwa muda mrefu. Yote yanawezekana katika malimwengu ya soka, lakini kumvua ubingwa Gor Mahia kwa sasa
ni miguu wanakuja kwenye sanduku tena pia katika sanduku kule, lakini bado tu maana unakuta kwamba michecheto ile katika sanduku lile, manake wanakuja anawasha kwa mbali, lakini hapa ngoma ile toka nje na kwa goal kick.
inahitaji ushindani mkubwa sana. Soma huyu mzuri sana katika kuwasha baruti ama matobo ya mbali katika kumjaribu kumpa salamu mlinda mlango, na yupo tena jamaa mzuri sana hapa kwa maana huyu Trezor Ndikumana katika kuachilia mashuti. Nakumbuka akipiga mashuti ya mbali wakati mmoja dhidi ya Western Stima katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos, akasawazisha na kufanya mambo kuwa 1-1 sawa kama sana kawa.
Said Tsuma yule.
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa unatuzwa hapa Mombasa kama shujaa.
Mtazamaji, kwa kweli ni mechi ngumu kabisa. Anakuotosha mpira tena kwa sanduku lile la ngoma toka nje. Bila shaka na anasema kwamba manake kasuti yule mchezaji huyu mwepesi sana, kueleza muangalie sana kwa sababu kijana huyu ni mwepesi.
Kisirani sana huyu.
Angalia alivyo kwenda kutoka kule,
Usimdharau kwa umbo na kimo chake, lakini uzito wa kazi anaofanya ama anautekeleza kwa faida ya Bandari unaonekana hadharani, na lazima kwa vyote vile Sikai na wenzake katika safu ile ya ulinzi wafanye makini katika kutibua njama zake mapema, manake anaweza akawatoka na kuingia sebuleni kuvuruga mambo kabisa.
anatuma ngoma ile kwenye lango pale Nkata alimariki lituma ngoma ile mbele kule, lakini Ochan alikuwa chonjo kabisa na unatia kwenye sanduku lile hatari kule tena lakini anakataa nyuma Huko Nkata, kijana huyu kaka, babake alikuwa kwa mkufunzi hapa, maanake alichukua kuja, maanake alikuwa baada akifundisha timu ya Tusker mwaka 2016 akauchukua ubingwa kule, na 17 mwaka 2017 akaja Mombasa hapa kujiunga na timu hii ya Bandari, na baadaye tena kaja kaondolewa, maanake alichukua mahali pa nani mchezaji huyu Sheikh Twahir Muhiddin ambaye pia unakuta vile vile hakukaa kwa muda, na unakuta kwa maana yake alijitahidi tahidi, lakini kisha ilibidi kuondolewa.
Na pia alikuwepo Odhiambo hapa
Odhiambo
mwalimu wakati huu
na yule Odhiambo, unajua yule kijana pia alifundishwa mpira na Sheikh Twahir Muhiddin.
Twahir
Maana nakumbuka alikuwa mchezaji pia mwaka 2001 na 2 na Oserian kule nani sehemu za Naivasha kule.
Naivasha.
Kwa hivyo nakuta kwamba walikuwa pamoja kule wakachukua ubingwa mwaka 2001 na 2, alafu 3, 4 na 5 wakachukua mfululizo mara tatu vijana Ulinzi, na mara ya mwisho Ulinzi mwaka 2010. Kwa hizo ni timu tu ambazo kwa kweli unakuta zimepanga vile jinsi walivyoweza kuchukua ule ubingwa. Na nachua pale Wadri mchezaji unakuta kila mahali yupo, wanakwenda kwenye sanduku pembeni kule kile kimekabwa kabisa kule, kijana huyu Abdallah huyu Hassan, Abdallah Hassan mchezaji mwepesi sana pembeni huko chuma, lakini nakuta anakataa kabisa nyuma kule mchezaji huyu Munene Washington anamwambia hakuna nafasi hata kidogo, anamuonyesha kwamba Abdallah maanake amemuona katika kipindi cha kwanza walikuwa wanakutana, na bila shaka mkufunzi pale Mbungo amejaribu kuambia kwamba lazima ile safu ya mbele, kwa sababu kuna magoli yamefungwa ovyo ovyo. Goalkeeper hapa Ochan ameweza kuachia kama bao linaweza kuwa bao la pili vile, kwamba kama ametoa sadaka ile, kwa sababu ilimtoka mikononi mwake, na ni makosa kwa goalkeeper, ukitoka umekwenda kukamata mpira kuhakikisha kwamba usimtoke mikononi mwake.
Muhehe pia mmoja vile vile unaweza kuona kwamba ni nguvu mpya, alipewa nafasi kuingia katika uwanja huu kwa faida ya AFC Leopards kuongeza chachu ya mchezo, lakini hadi sasa kwa mtazamo wangu bado sijaona mchango wake kamilifu, ingawaji huwa ni mchezaji mzuri, nimemfuatilia kwa muda mrefu na hususan ikiwa katika klabu kile cha Ushuru wakati huo akiwa na Ken Kenyatta ambaye baadaye alifurushwa pale Ushuru. Kwa hiyo Muhehe katika harakati za kujitangaza, naamini kwamba labda pengine uwezo wake utaonekana, lakini dhidi ya Bandari na hususan ikiwa nyumbani sio jambo dogo. Bandari mara kwa mara wanamyeyusha Gor Mahia papa hapa, na baada ya hapa watakuwa wanaiweka tayari tena kumkaribisha Gor Mahia katika harakati za kujitangaza katika ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Kwa hiyo bado wana kibarua kigumu sana.
Baada ya kueleza kwamba imekuwa timu ambayo pia kwa matatizo, kwa sababu unaweza nikusema labda pengine ni kwa sababu ya watu tayari walikuwa wameshamkosa mkufunzi wao Francis Baraza kwenda Tanzania kule.
Francis Baraza pale alikuwa kwamba alikuwa anafanya hisani tu, maanake sidhani kama hata alikuwa analipwa, anafanya kazi kutoka na mapenzi yake kwa masala ya soka. Na sasa kwa bahati mzuri wale Biashara United kutoka Tanzania walibisha mlango na wakampa mkataba wa kuitendea haki Biashara United, na tuweze kuona je ataweza kufua dafu, manake sio mwalimu wa kwanza kutoka nchini Kenya kwenda kufanya makuu katika taifa Jirani.
Sanduku lile, lakini tena anakwenda goalkeeper, anakwenda mzima mzima. Mustafa Oduor kamata mpira ule timu na tayari Isuzu alikuwa shaingia. Angalia jinsi shambulizi lilivyokwenda.
Wametoka mbali na amekusanya kijiji kwa maana kuwayeyusha, kutisha wa kwanza, na kwa bahati mzuri haikumpata Makwata. Mlinzi amefanya kazi nzuri, utulivu alionao hapa Feli Mulumba. Feli Mulumba zamani akipigia Sofapaka, wakati ule akiwa kumbwa na matatizo, kaniambia mambo magumu, nikamwambia sasa wakicheza na Bandari, nikamwambia zungumza na mhusika mkuu, atakuelekeza kwa namna jinsi ya kujitangaza katika malimwengu ya soka, na yupo vizuri.
Oburu chukua pale Oburu anajaribu tena kuigusa katika, lakini tena ananyang'anywa mpira ule. Miguso Wadri anaitia pembeni huku, lakini alianguka teleza pale, cross moja safi kwa lango lile, goalkeeper kule tena tayari. Referee alikuwa tayari ameona kwamba tayari kishaguswa mchezaji huyu goalkeeper Chan, na ilibidi mtu hapa anakula kadi ya njano Mugendi, kwa sababu tayari ilikuwa kwa shapuliza firimbi ile.
Mgendi huyo
Referee pale huyu Anthony tayari alikuwa akishapuliza pale kipenga kile, lakini yeye akaupiga vile vile. Kwa hivyo bila shaka unapewa kadi ya njano, na pia vile nia na lengo lake labda pengine kumuumiza goalkeeper Chan, lakini angalia vile hasa shambulizi lilivyokwenda.
kuja mzima mzima, alijaribu kadri uwezo wake kwa ajili ya kufanya uokozi, na katika harakati ya kufanya uokozi ikawa sana kana kwamba ni ajali. Kwa hiyo mwamuzi akawa na kila sababu ya kumtendea haki. Lakini Bandari watu wanaona kana kwamba wamedhulumiwa. Lakini kwa mtazamo wa mwamuzi ni kwamba alikuwa lazima mtunze mlinda mlango. Unaona eh? Maana kuna alimkanyaga kabisa, hata stahili kula hata kadi nyekundu, maana ni makosa maksudi yani.
Ni kweli, ni kweli, na unajua ile ni eneo lake Patrick pale Mugendi anakula kadi ya njano na makosa yake mwenyewe, kwa sababu kwamba maanake unamgusa goalkeeper, unapomgusa katika eneo lile, basi kwa lolote lile paka lazima alindwe pale na referee. Kwa hivyo ndio unamkuta bao bado sasa hivi wagaagaa pale. Ewe Mombasa hapa kwa kweli kulikuwa na timu kama vile vile Faisal ambayo ni pamoja na Mwenge. Faisal ilikuwa na wachezaji ambao wanajulikana wazuri kama vile kwa mfano kuja kwa mfano kama Ali Kajo ambaye nakumbuka alikuwa kwa yeye mipira yake akipiga ilikuwa shikiki kabisa, vile Ali Sungura vile vile mchezaji safu ya mbele, Ahmed Break ambaye vile vile mchezaji wake pia kijana wake alikuja akachezea timu ya Bandari. Wachezaji kama vile vile wachezaji ambao kwa kweli sio mchezo, maana ilikuwa kila mmoja akishika mpira kama huyo Ali Sungura marehemu, yeye alifariki. Ali Kajo nafikiri bado mzima yeye, ambaye ilikuwa kwa yeye akicheza safu ya mbele ile mpira yake ilikuwa akipiga haishikiki, utafikiria labda kuna matalasimu yeye anakuwa anatumia yeye. Kwa wale ambao watu wa pwani kusema matalasimu wanajua vitu gani. Kwa hiyo ni kwamba yeye alikuwa kwa si rahisi mpira wake, maana nakumbuka alikuja akamtoa Sianga, James Sianga wakicheza na Luo Union katika uwanja hapa wa manispaa ya Mombasa hapa alimtoa James Sianga bega lake lile, maana yake ilikuwa mpira yake haishikiki mchezaji huyo Ali Kajo.
Kipa yule.
Nakumbuka pia katika michuano ya Gossage kule Zanzibar aliweza kwenda kufanya timu ya Kenya ikachukua Gossage ile ya akiwa manake alifunga mfungaji bora wakati huo, na kukatolewa zile kanga zile ambazo ziliandikwa asante sana Ali Kajo. Bado ilipotoka katika michuano ile Zanzibar kule, zina ujumbe, kwa hivyo zina jumbe zile, kwa hivyo ujumbe ule ulisema asante sana Ali Kajo kwa katika Zanzibar.
Unajua kanga huwa na ujumbe. Kuna kwa kazi nzuri aliyofanya wakati huo.
Kwa hivyo kulikuwa na timu nzuri nyingi sana hapa. Mwenge nayo ilikuwa na kina Badi Ali wanapiga tena faulu ile au Ikabu ile tena toka mpira ule nje. Inaonekana sasa hivi referee utamshinda mchezo huu sasa hivi unamtoka mikononi mwake tena sasa hivi.
Na huenda na unajua huku pia vile vile ni pwani, na huenda pia wakatoa kanga wakasema asante sana mwamuzi. Kuna moja imeandikwa majina, maneno ya awali nitayabana kiasi, lakini mwisho nitataja tu, nasema mkwaju waja. Maneno ya awali nitabana, mkwaju waja.
Mkwaju waja.
Kwa hiyo kwa namna hali ilivyo, unaweza kuona kwamba kila mmoja na ucha wa kupata ushindi katika mchezo wa siku ya leo, na ukiweza kuangalia mazingira ya soka kwa sasa, hali ya anga ni tulivu na hata sema kwamba kiwango cha joto pia vile vile imepungua. Kwa hiyo imejenga mazingira tulivu kwa mchezo wa soka kutitigwa. Kwa hiyo vijana wacheze kwa taratibu ambazo labda pengine zimewekwa kutegemea na mwongozo ama mbinu za walimu wote wawili ili kuweza kupata mafanikio, na kwa vyote vile hauruhusiwi kuwa mtu mwenye jazba, hasira. Maanake unaambiwa mwenye hasira hupoteza atakiwa na haki. Naweza kuona mgendi alikuwa ameanza tayari kuvurugana ama kupapurana, kisha baadaye mwalimu akaona ili kuokoa jahazi, wacha nikampumzisha, na akampumzisha.
Unakwenda kwenye sanduku lile, lakini anaigusa nyuma huku tena. Timu zote mbili, kila moja mchezaji maanake ana uchu wa kuweza kupata chochote, lakini unakuta kwamba ni ule wakati vinavyokwenda ndivyo mambo yalivyo.
Maanake baada ya hapa basi kazi itakuwa ngumu sana kwenda vizuri pembeni kule, kutafuta namna ile ya
Kwa hiyo lakini unakuta waangalia, maanake unakuta Bohehe unajua ndio amechukua nguvu mpya, lakini unamkuta jinsi anavyokimbia, kimbia yake ile ni ya kuonyesha kwamba kama labda kachoka, lakini unashindwa inakuwa kuwaje.
Mohehe huyu
Wadri kama kawaida yeye maanake huwa anajaribu kupiga mipira pembeni kule kutoka wenzake wajaribu kutoka kule, lakini unakuta pia watu wamejipanga vizuri. Mkata nyuma kule, Nkata tia mbele huko, lakini unakuta kiungo, wachezaji wa kiungo wamejipanga vizuri vile vile, lakini hataki mchezo Nkata kule nyuma, anaingia Nkata mzima mzima, lakini refa anamwambia baada ya kule ndio anapiga firimbi ile, maana anamwambia Nkata alikuwa amefanya vibaya kidogo, lakini anasema sawa tu, kijana huyu ni hana mchezo. Angalia jinsi alivyomzuia hapa Makwata.
kosesha mwelekeo, manake kwa vyote vile Makwata umwachie nafasi ya kufanya mambo apendavyo.
Amefanya vizuri Nkata kwa sababu bila vile kutoka pale Makwata ukuwa humpati tena. Ana kasi, anapiga miguu yote miwili, anaweza kuzunguka ule akapiga mpira, labda unafikiria pia mguu wa kulia na anapiga na mpira na mguu wa kushoto.
Na wachezaji sampuli, unapomtaja Makwata na kumpa sifa hizi unazua kumbukumbu kwangu mimi kumkumbuka mchezaji mmoja nyota kwa faida ya Super Eagles ya Nigeria, mwite Austin JJ Okocha, mshenzi sana katika harakati ya kunogesha mambo uwanjani, piga kwa kutumia miguu yote miwili.
Atuangalie ikabu itazalisha nini pale kina Mulamba nani yani huyu ambaye amesimama nyuma kule Mulumba. Wanakwenda paisha ngoma ile nje na kuwa ni goal kick. Makwata leo si siku yake.
Ametembea kwingi huyu, unakumbuka kianzia wa City Stars ama Nairobi City Stars wakati huo akafanya makuu hapa kidogo, kana kwamba unaweza kuona kwa namna jinsi alivyojaribu kumkanganya tu na Makwata kile alichostahili kufanya ni kujikunja, ile mbinu ya kuupiga ule mpira kisha unapoupiga unajikunjua, manake ukiupiga ukiwa umejiachilia, basi bila shaka mpira ule utapaa. Kwa hiyo kupiga mpira siku zote ina mbinu zake, na yeye ni mtu ambaye amekwenda mpaka kule Uarabuni kutafuta lishe bora, achia mbali hapa Zambia.
Ikabu kama hizi kwa kweli, Michael Were, unaangalia kina Messi, maanake Messi kama ile Messi, maanake unakuta mpira kama ule yeye anapiga labda kwa zaidi ya kupiga kutumia rula, maanake anaupiga ule mpira unakwenda mahali pale anataka.
Mpira ni sayansi.
Na ndio unakuta kwetu ni kwamba si rahisi sana katika wachezaji wetu, ni wachache mno ambao wanaupiga mpira pale mtu anapotaka uende.
Kwa hivyo nakuta ni lazima ni kitu ambacho kufunza jaribu kuwafundisha. Nakumbuka Mbake ukienda, kwa hivyo najua wachezaji wengi tunakuta ambao wanapiga mipira kulingana na vile ambavyo wanafunza kwa wanafundishwa na mkufunzi wake, na labda kipawa alichonacho cha kwamba anaweza kupiga mpira anavyotaka yeye mwenyewe.
Kenya hapa, labda historia unaye mchezaji yote?
Wapo nakumbuka lakini wao walikuwa mizito, mipira mizito mizito ile, kwamba kwa mfano Bobo Gola nambari anapiga, maana ni defender, mchezaji wa mlinzi wa nyuma huku, lakini katika mita kadhaa alikuwa kwa unahesabu tu. JJ Masiga alikuwa akitoka, yeye yake ni mipira ambayo alikuwa anakwenda katika labda yakimbia, basi pia mipira yao ilikuwa si rahisi kuweza kuzuia. Wanakwenda pembeni huku kupiga chenga moja safi kabisa hapa. Ni nguvu mpya pale kena Mohehe, maana unajua ni beki yule kena panda juu kwenye sanduku lile. Cross moja safi kwenye sanduku lile, piga kichwa kule, goalkeeper anacheza kweli kweli hapa. Mustafa na alikuwa ashaanza vituko kijana huyu Makwata pembeni kule, lakini miguu sasa inakwenda kwenye lango sasa hivi la, lakini referee naye alikuwa karibu kabisa pale kipande Kayema huyu mama mchezaji hatari sana huyu, bila kufanywa hivyo basi anaweza akavuruga mambo dakika hizi ambazo kwa kweli 60 dakika 64 inaelekea 60 ya 65. Kwa hivyo unaweza kuvuruga mambo haya.
Anamuonya kwa kumtazama tu, manake kwa namna jinsi anavyomkodolea macho ni ishara tosha kwamba songa mbali na eneo la tukio, na ni mwamuzi huyu ambaye ni mhusika mkuu. Kwa mtazamo wa jinsi mambo yalivyo ni kwamba katika idara ya kati tunaweza kuona kwamba vita vikuu vinashuhudiwa papo hapo, lakini usambazaji wa mipira katika robo tatu ya mwisho uwanja mambo hayakwendi kamilifu. Umaliziaji kidogo kwa kipindi hiki cha pili imekuwa ni butu. Ule ubunifu hatujaushuhudia kipindi hiki cha pili.
Haya, gusa kuti na pembeni kulia huku unakuta goalkeeper sasa hivi Ochan bila shaka ameambiwa ukifungwa ndugu yangu wewe, basi sijui tutakwambia nini. Angalia, angalia, angalia jinsi alivyoanza kule kijana pale Wadri mpaka kaja kapigwa kiatu hapa, maana unakuta ni referee kwa kweli alikuwa karibu mwama mwama, na tuangalie Makwata vile jinsi alivyojaribu kufanya shambulizi lake lile, kwa kweli anatafuta, anajitahidi sana, lakini leo inakuwa kwamba siku zote maanake zoezi zikawa siku zako.
Na hizi picha ni za kimataifa. Ukiangalia ubora ambao unaoshuhudia kwenye kiwa chako ni dalili tosha kwamba lazima kwa vyote vile matukio yanayotokea yamenaswa na unapewa kutoka seme kwamba angles mbalimbali ili kuweza kukata kabisa mizizi ya fitna. Kwa hiyo unaweza kuona mlinda mlango kwa namna alivyonyumbuka kwa ajili ya kuweza kunyaka ule mpira na kuhakikisha kuona kwamba eneo lake ni salama, sio kutapatapo kitema basi mpinzani anafika na kutetemesha kamba.
Munene anajitahidi sana kuzuia huku, maanake kuna mambo kuna magumu magumu sana kwa kweli beki huyu. Angalau jaribu tena jaribu kulota, kujaribu kuzungumza mambo yalivyo. Kila mmoja sasa hivi ni unamkuta referee mkufunzi pale Mwalala Ana wasiwasi kwa sababu leo mechi ya leo nyumbani ni lazima, sio cha kwamba cha hiari yake, la kwamba wao wanataka alama tatu hawa, kwa sababu yeye wao kwa mahali pabaya sana. Nambari 12 bwana,
12 na Gor Mahia unajua kwamba imecheza mechi chache, ina mechi karibu mbili mkobani, na ni jambo ambalo kidogo inatushangaza ni kwa nini hao wengine wasitumie fursa hizi kwa ajili ya kujitangaza angalau na kuvuruga kabisa ule ubabe ambao wako nao. Hadi sasa wameganda kileleni pa jedwali la ligi kuu taifa kama kupe katika mkia wa ng'ombe, na wanazidi kufyonza tu wapendavyo. Kule unatazama Kakamega tayari walikuwa wanaongoza kwa goli 1-0, na maana kwamba wataendelea tu, na baada ya kusafiri kutoka kule watatua papa hapa katika uwanja wa Mbaraki kupiga dhidi ya Bandari. Na huyu Mwalalo unapomzungumzia, majuzi tu siku chache zilizopita kulikuwepo na tetesi kwamba huenda pengine angejiunga na wale vijana wa Jangwani kwa maana Yanga, baada ya mwalimu wao Mwinyi Zahera kupigwa fagio la chuma. Kwa hiyo tunasubiri kuona mambo yatakwendaje.
rudisha nyuma pale mchezaji huyu nguvu mpya pale Mosha, na kule Nkata kule kipengo pale mbele kule Kinterari, Ochan atapata bila shaka ataambiwa maneno kidogo kwamba ujichunge sana kijana pale Mwama, lakini referee atuangalie, maanake baada ya Nkata ngoma ile ameileta langoni kule, alikwenda mzima mzima pale Ochan, na kijana huyu naona alikuwa na hasira sana, maanake kila mmoja jaribu kuvutana pale, mchezaji pale Shikai, mchezaji wa nyuma kule, mlinzi hakutaka aguswe mchezaji wake pale, goalkeeper wake pale. Kwa kweli na eneo lake mchezaji goalkeeper, na anajaribu kuwa mkali sana pale referee Anthony Ongwae.
Ngwayo huyo Pilato wa mchezo huyo, na jinsi walivyoanza kuvurugana.
Angalia
Unaambiwa mchezo wa soka ni mchezo wa kiungwana, sio kiuni. Mwenzako amekosa, namwambia tulia basi, amekubali makosa yake. Kwa hiyo katika harakati ya kwenda kumtuliza ikawa sasa wanapapurana, unaelewa, na ni jambo ambalo lazima kwa vyote vile mwamuzi wakati afike pale kwa ajili ya kurahisisha mambo, na unaweza kuona kwamba mambo yametulia. Wengine huwa wanapigana ama wanarushiana makonde na hairuhusiwi hata kidogo.
wanakwenda kwenye sanduku sasa hivi, piga moja pasi pale kule kule sanduku kule, Makwata piga moja nzuri kule, lakini tena kwa kweli kiuchoyo uchoyo tu anatoa cross yake, kwa kweli alikwenda pembeni vizuri lakini hakuweka vizuri nguvu mpya huyu.
Ni hafifu tena.
Unakuta unajaribu kwenda kwenye sanduku ile kijana huyu Mahehe, na cross zake unakuta anazitia za uchoyo uchoyo tu.
Ni cross ambao haikuwa na manufaa yoyote. Unaweza kuona jinsi mikimbio inafanyika kule, alimtega. Sidhani kama alikusudia, ni kwa bahati mbaya. Lakini hapo awali kwa namna hali ilivyokuwa ni kwamba Yema huyu kidogo ni kana kwamba amekubali sasa kuuza kiatu kwa bei rahisi. Na kutokana na taratibu hizo.
Bandari na Shikai, Bandari na Shikai, goalkeeper anapangua pale Ochan. Hapa kuna kazi pale, huyu Ochan ana kazi kubwa leo. Lile jasho linamtoka sio la rahisi, ni kwamba hivi hivi tu, ni ile kazi anayoifanya ya ziada. Na referee pia vile vile huyu Anthony ana kazi kubwa sana ya jinsi ya kuzuia kwa kila mmoja, maanake wana hasira, maanake kila mmoja hapa ana hasira, wanataka kila mmoja kuhakikisha kwamba angalau waweze kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi ni kutafuta bao la ushindi.
Ni ajali tu. Manake mmoja alikwenda kwa ajili ya kujibu kwa kichwa na kipa akatoka kwa ajili ya kuunyaka. Kwa hiyo ni ajali kazini.
Hakukusudia kwa vyote vile kumtendea maovu, na ndio sababu unaweza kuona kwamba amenyanyuka pasi na fujo yoyote.
Mtazamaji, ni kwamba AFC Leopards